Tunashukuru tena kutupa muda huu mzuri
Turashima cyane kubwo n'uwo mwanya mwiza
wa kuja kuzungumza na wewe, sababu tunaamini ya kwamba huu ni muda mzuri kuliko mida yote,
wo kuza kuvugana nawe, turizera yuko uyu ni umwanya mwiza kuruta iyindi myanya yose,
muda wa kuzungumza na muumbaji wetu,
umwanya wo kuvugana n'umuremyi wacu,
muda ambao tunakuja kuongea na Baba yetu wa mbinguni ambaye aliyetuumba katika dunia hii.
umwanya wo kuvugana na Data wo mw'ijuru yaturemye muri ino si.
Utusaidie e Baba, tuongee vizuri na wewe leo, na ukasikie maombi yetu ya jioni ya leo, mbingu zikafunguke katika jioni ya leo, usikie vilio vyetu e Yesu Kristo.
Dufashe Mana, tuvugane neza nawe uno munsi, kandi wumve amasengesho yacu y'uno mugoroba, majuru yuguruke mu izina Yesu, wumve kurira kwacu Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
mu izina Yesu Kristo, amen.
Ndiyo, mnaweza kuketi.
Murashobora kwicara mvuga
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Mwami abahezagire cyane,
Mchungaji, Bwana akubariki sana.
mwungere Imana iguhezagire cyane.
Amen, amen.
Amen, amen.
Na karibu katika ibada letu hili.
Ndabahaye ikaze muri kino gikorane.
Najua ibada za maombi watu wengi sana waga hawaji, hiyo ni kawaida kote.
Ndati ibikorwa by'amasengesho kenshi abantu ntibakunda kuza,
Watu wengi sana hawataki maombi,
abantu benshi bakunda amasengesho
lakini wanataka wabarikiwe na Mungu.
ariko bashaka guhezerwa n'Imana.
Sasa unashindwa kuelewa mbona huyu hapendi maombi lakini anataka baraka za Mungu.
Kwe kumbi bashaka guhezerwa kandi ataza gusenga.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuna neno fupi hapa.
Rero dufite ijambo rito ngaha.
Kwanza nianze na kutoa salamu.
Kwanza ntangura kubaramutsa.
Nimeongea na wapendwa sana nyumbani, wamesema nifike hapa niwatolee salamu zao.
Navuye n'abakundo benshi bambwiye ngo ndashika ngazi ndabaramutse.
Amen. Nimeongea na mchungaji wangu Haruni Kitungano, ametuma salamu.
Na umwungere wacu yari kwitungana yambwiye ndabaramutse.
Nimeongea na rafiki yangu Kaluta Ndonwa, ametuma salamu.
Kandi n'umugenzi wanje Karuta yambwiye ko ndabaramutse.
Nimeongea na mtumishi wa Mungu Joseph Kasusi hapa Uvira kwa Pastor Tatate, ametuma salamu.
Ndavuga umwungere Joseph Kasosa aho ubonye Uvira yambwiye ndabaramutse.
Nimeongea na mchungaji wa Kilongo Bwanerje Lulimba, naye ametuma salamu.
N'umwungere avuze yambwiye abaramutse.
Amen.
Amen.
Na mimi nimepokea salamu zao.
Ndizeye ko mwakiriye ndamukanyi zabo.
Haleluya.
Amen.
Bwanerje amesisitiza akasema, please mtumishi, fikisha salamu zangu hapo.
Avuze ati ndagusabye umukozi w'Imana shikana ndamukanyi zashikana.
Nikamwambia nitazifikisha.
Ndavuga ati ndazishikana.
Haleluya.
Amen.
Tufungue basi kitabu cha Marko sura ya 11 na tutasoma mstari wake wa 24.
Turi igitabo ca Mariko igihimba ca 11 turasoma umurongo wa 44.
Hapo ni mahali pa kwanza, Marko 11:24.
Mariko 11 44.
Na baadaye, baada ya kumaliza hiyo Marko,
Aho tuhejeje muri Mariko
tutasoma pia Yohana.
turasoma kandi muri Yohana.
Naanza kwanza na Marko 14
Ndatangura muri Mariko 44.
na mstari wake, Marko 14 mstari wake wa 13.
Mariko 14 umurongo wa 13.
13, he.
13.
Hakuna mtu ambaye yuko tayari atakuwa anatusomea Marko?
Mariko
Hakuna ambaye yuko tayari hata mmoja.
na witeguye.
Amen.
Amen.
Basi mimi nasoma mwenyewe hapa.
Je ndasoma jewe nyene ngaha.
Nasoma mwenyewe kwanza Marko 11
Ndasoma kwanza muri Mariko 11 hamwe na 44.
na 24. Marko 11:24 nasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
11 44. Ico gituma gitumye mbabwira yuko ivyo musenga cyangwa musaba byose mwizere yuko mubihawe kandi muzobibona. Amina.
Yohana 14 mstari wake wa 13.
Yohana 14 umurongo wa
Jean 14:13 inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Kandi ico muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora kugira ngo se ashimagize uwo mwana.
14 inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
14.
Amen.
Nimwagira ico musaba mu izina ryanje nzogikora. Amina.
Ndiyo, mnaweza kuketi chini.
Murashobora kwicara n'ingoga.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo wetu anaongea, na tunaamini sote kwamba Yesu hadanganyi, sababu Yesu siyo mwanadamu.
Yuri Yesu Kristo wacu ariko aravuga. Kandi turizeye yuko twese Yesu ari muzima, kubera Yesu si umuntu.
Yesu siyo kama mimi na wewe.
Yesu si nka jewe nawe.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Imana.
Maneno yake ni zaidi ya maneno yangu mimi.
Amajambo yiwe aruta amajambo yanje.
Semeni amen.
Amen. Amina.
Kwa hiyo Yesu Ombeni lolote, anamaanisha kabisa hivyo hivyo, sababu hawezi danganya.
Ivyo Yesu ati musabe ico cyo cyose, avuga ashatse kuvuga ivyo nyene, kubera ashobora kubesha.
Haleluya, Bwana wabariki sana.
Amen. Mwama wetegere cyane.
Narudilia tena hapo Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote lolote, haleluya, nanyi mkiomba lolote,
Gasubiramo kandi Yohana 14:13. Kandi icyo muzosaba cyose cyose. Amen. Kandi icyo muzosaba cyose.
semeni amen.
Amen. Amina.
Yesu anasema tukiomba lolote.
Yesu avuze icyo muzosaba cyose.
Huyu ni Yesu anaongea, sio mchungaji Serili, ni Yesu.
Uyu ni Yesu akavuga. Yesu mwungere Sirili, ni Yesu.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Icyo muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora.
Haleluya!
Amen.
Tukiomba lolote kwa jina la Yesu, Yesu atalifanya
Icyo tuzosaba cyose mu izina rya Yesu, Yesu azogikora
ili Baba apate utukufu.
kugira Data ashemagizwe.
Amen.
Amen.
Sababu tunapoomba katika jina la Yesu, sio sisi tena, ni Yesu mwenyewe anaomba.
Kandi dusenze mu izina rya Yesu, n'abo turi twebwe, ni Yesu wenyine ariko arasenga.
Niwape mfano kidogo.
Ndabaha ikigereranyo.
Leo hapa rais wetu akituma mchungaji Serili kwamba aende Kongo aongee kwa jina lake yeye rais.
Umunsi ngaho perezida wacu atumye muri Sirili agende muri Kongo avuge mu izina ry'iwe perezida.
Amen.
Amen.
Mchungaji akifika Kongo akianza kuongea au kuomba kule kwenye serikali ya Kongo, lakini haombi kwa jina lake, anaomba kwa jina la rais.
Umugeni agashika muri Kongo atanga kuvuga aca agasaba hariya muri leta ya Kongo, ariko ntasaba mu izina ryiwe, asaba mu izina rya perezida.
Serikali ya Kongo haitaona yeye,
Leta ya Kongo ntibona we,
Amen.
lakini itaona rais aliyemtuma.
ariko ibona perezida mutumye.
Amen.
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 Kwa hiyo mchungaji Cyril atasimama pale, anaanza kuongea, je vous parle au nom du président, c'est le président qui m'a envoyé et nous demandons ceci, mais tout ça je le dis au nom du président.
Bisigura Sirili ahagaze ngaho ashobora kuvuga nababwiye mu izina rya perezida, perezida yandungitse kandi dusabye iki, ibyo byose nabivuze mu izina rya perezida.
À ce moment-là, le gouvernement du Congo ne verra pas le pasteur Cyril, mais le
Muri uwo mwanya leta ya Kongo ntibona mugera Sirili,
Amen.
gouvernement verra le nom de celui qui lui a envoyé.
leta ibona izina ry'umurungitse,
Amen.
Na watakapomjibu hawatamjibu kama Cyril, watamjibu kama rais aliyemtuma.
ariko amwishuye ntibamwishyura nka Sirili,
Amen.
bamwishyura nka perezida mutumye.
Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Mugamina.
Yesu naye akasema hivi sasa, mkiomba lolote kwa jina langu mimi.
Yesu aravuga rero ngaho icyo uzosaba cyose mu izina ryanje, iyo usenze ntusenge mu izina ryawe.
Ina maana unapoomba usiombe kwa jina lako.
Ah ah.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Ah.
Haleluya.
Usiombe kwa jina lako wala kwa jina la mchungaji wala kwa jina langu.
Ntusenge mu izina ryawe cyangwa mu izina ry'umwungere cyangwa mu izina ryanje.
Mimi naitwa Stany, Langi Stany.
Cyari Stani, Iragi Stani, ntuze gusenga mu izina ryawe,
Usije kuomba kwa jina langu, lakini omba kwa jina la Yesu Kristo.
ariko senga mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sababu wakati unaomba kwa jina hilo, Yesu atajiona ndani yako
Uriko urasenga muri iryo zina, Yesu aca
Amen.
na atalazimika kutimiza.
yibona muri we,
Amen. Amen.
aca akoze kwishiza.
Ndio maana anasema hivi,
Amen.
Nicyo gituma bavuga gutya namwebwe icyo muzosaba cyose mu izina ryanje,
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, jina la Yesu c'est quelque chose de mystérieux.
izina rya Yesu ni ikintu kiyobeye.
Katika hili jina la Yesu viwete wametembea.
Muri iryo zina rya Yesu ibimuga biratembera.
Amen.
Katika hili jina la Yesu wafu wamefufuka.
Muri izina rya Yesu abapfuye barazuka.
Katika hili jina la Yesu vipofu wameona.
Muri izina rya Yesu impumyi zirabona.
Kumbuka hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Kandi byakozwe n'intumwa bavuga ko baja mu ngoro y'Imana,
hawa wawili walikuwa wanaenda hekaluni. Ndio maana lazima ujue thamani ya hili jina.
umenye agaciro ka rino zina,
Wakakutana na mtu ambaye ni kiwete.
bacahura n'ikimuga.
Naamini mnafahamu vizuri historia.
Nibaze mutahura neza iyo nkuru.
Yule kiwete akatarajia apate fedha au dhahabu kutoka kwa wale wamekuja.
Icyo kimuga cyari kijya kuronka ifeza cyangwa izahabu, baramubwira gutya: dufite ifeza cyangwa izahabu ngo tuguhe, ariko icyo dufise icyo tuguha.
Wakamwambia hivi, hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini tulicho nacho ndicho ambacho tutakupa. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ndugu Branham wanasema walichokuwa nacho c'était le nom de Jésus.
Ndavuga icyo bari bafise
Amen.
yari izina rya Yesu.
Amen.
Na waliposimama pale wakaambia ule kiwete, kwa jina la Yesu simama, tembea.
Bahagarara ngaho ndabwira kiriya kimuga: mu izina rya Yesu haguruka utambuke.
Amen.
Na pale pale akasimama na akatembea.
Aho nyine arahaguruka aca aratambuka.
Semeni amen.
Amen.
Vuga amina.
Amen.
Hilo jina la Yesu.
Iryo zina rya Yesu.
Wewe labda leo unalia miguu inauma, miguu inauma, iko na shida.
No munsi amaguru arababara, ufite ingorane, umviriza uruzi izina rya Yesu.
Sasa sikiliza habari ya jina la Yesu. Huyu Yesu alisimama mbele ya mtu ambaye amekufa muda wa siku 4.
Yesu ahagarara imbere ko yamaze iminsi 4 yarapfuye.
Nafikiri huyo hata miguu tena ilikuwa haiumi sasa.
Ndazi yuko
Ambaye amekufa siku 4, miguu haifanyi tena hata kazi.
yamaze gupfa iminsi, rero n'amaguru ntiyaragikora.
Haleluya!
Haleluya.
Amen.
Ndio maana lazima tujue thamani ya hili jina.
Cyo gituma mutaza kumenya agaciro k'iryo zina.
Yesu akasimama pale akasema, Lazaro, njoo.
Yesu arahagarara ngaho aravuga, Lazaro, ingo.
Amen. Mtu alikuwa amefariki muda wa siku 4.
Umuntu yamaze gupfa iminsi 4.
Amen.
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 Nabii anasema hivi, kama Yesu asinge préciser jina Lazaro,
Uvugisha avuga gutya, iyo Yesu atatomora izina rya Lazaro,
Amen.
makaburi yote dunia nzima yangefunguka.
Amen. Amen.
imva zose zo mw'isi yose zari kubyuka.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi aseme jina Lazaro, na ile sauti ikaenda ikakuta nafsi ambayo imesafiri siku 4
Yateje kuvuga izina rya Lazaro, iryo jwi iragenda iraza mushaha
Amen.
wagendagenza iminsi 4 muri
katika ulimwengu wa kiroho. Ile sauti ikamwambia Lazaro, Muumbaji
irya jwi rya Lazaro, muremyi
Un.
anakuita urudi.
Amen.
araguhamagara ugaruke.
Amen.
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 Aliyekuumba wewe Lazaro
Amen.
Wakuremye Lazaro ati sura ku isi,
anasema rudi duniani, hauna haki ya kuja mbinguni, sababu mbingu zote ni za Yesu.
ntukene kuzaga mu ijuru. Rero amajwi yose ya
Amen.
Na Yesu ndo anasema Lazaro njoo.
Yesu yakavuga ati Lazaro ruze.
Lazaro anaweza kataa, ilibidi Lazaro arudie.
Lazaro bakwanga Lazaro ateze kugaruka.
C'est ça le nom de Jésus.
N'iryo zina rya Yesu, niwe Yesu twigisha, niwe Yesu twizera,
C'est ça le Jésus que nous prêchons. C'est ça le Jésus que nous croyons. C'est ça le Jésus que Frère Branham nous a apporté.
niwe Yesu Branham
Amen.
Et ce Jésus, il est le même.
yatuzaniye, na Yesu urujyanye ejo se no mu
Hier, aujourd'hui, éternellement.
Amen.
bidashira.
Jésus ne change pas.
Yesu urahinduka,
Amen.
Sa puissance est toujours la même.
ububasha bwiwe ni bwamuhari gusa ko twizere.
Il suffit seulement de croire.
Amen.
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 Est-ce que vous croyez que Jésus est là?
Amen.
Mwizere Yesu ari ngaho,
Amen.
Est-ce que vous croyez à sa puissance?
Amen.
wamwizeye ububasha bwiwe.
Ce n'est pas moi.
Si jewe, si Pastor Cyril, ariko ni Yesu.
Ce n'est pas Pasteur Cyril. Mais c'est Jésus. Amen, amen.
Amen.
Ah.
Alléluia.
Ah.
Haleluya.
La force de la puissance.
Ububasha bw'ubumezi.
Amen. Mes frères, il y a des choses que je vais parler tranquillement.
Bene data, hari ibintu nzavuga buke buke,
Kabla hatujaenda mbali sana.
tutaraca kure cyane.
Nous les croyants du message, nous avons une puissance extraordinaire.
Twebwe abizera ubutumwa dufite ububasha bw'indengakamere,
Amen. Amen.
Seulement, nous ne nous connaissons pas.
gusa ntitwiyizi,
C'est ça le problème.
C'est ça le problème que nous avons.
Amen.
niyo ngorane dufise.
Nous sommes beaucoup plus des ignorants dans des choses spirituelles.
Amen.
Turi ibitazi mu bintu bya mpwemu, nta na kimwe tuzi.
On ne connaît absolument rien. Tunafikiri Ukristo ni kuja tu kanisani,
Twibaze ko ubukristo kuza gusa kw'ishengero,
Kanisani na kurudia.
hawa jamaa wanapiga kinanda hapa, on danse, on danse,
aha bakavuza piyano ngaha, hama tugatamba tugatamba,
Et puis on rentre.
on écoute un mot cerveau et on rentre à la maison.
tumviriza ubutumwa bwiza, tugaca dutaha imuhira.
On pense que c'est tout.
Twibaze ko ari byose, hari ibirengeye
Il y a plus que ça.
Amen.
ivyo.
Amen.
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 Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Maintenant, si tu es un chrétien qui ne connaît rien des affaires spirituelles, tu seras toujours superficiel.
Rero niba uri umukristo atazi ibintu bya mpwemu,
Amen, c'est ça.
uri wicaye hejuru.
Pourquoi?
Kubera iki?
Parce que tu n'es pas capable d'entrer dans le monde spirituel.
Amen.
Kubera ushobora kwicara mu isi ya mpwemu.
Frère Branham dit ceci.
Ndavuga gutya,
Dans toute sa vie sur la terre, plus de 80% de sa vie,
ubuzima bwiwe bwose bwo ku isi, nka
Un.
il vivait au ciel que
80% y'ubuzima bwiwe
Amen, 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 amen.
sur la terre.
yabayeho mu ijuru kurusha ku isi.
Étant sur la terre, il vit au ciel.
Ari ku isi akaba mu ijuru.
Vous voyez cet homme-là?
Murabona uwo muntu, umuntu atangaje.
C'est un homme mystérieux. Hein? Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Hebu kumbuka wakati yuko na ule mtoto ambaye alikuwa haoni.
Ndibuka we yariko n'urya mwana yaratabona, umuprofeti mwene gusa amaso yuguruke, acabwira ikoraniro, muri gato iminota mikeya
Prophète a prié pour l'enfant, les yeux de l'enfant ne s'ouvraient pas. Et puis il a dit à la congrégation, patientez après quelques minutes, hein, je vais partir avec l'enfant jusqu'au septième dimension.
Amen, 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 amen.
yaca n'umwana ku kwitwa
Amen.
Et puis je vais oindre le sang de Jésus sur ses yeux.
Eh.
acesiga amaraso ya Yesu ku maso yiwe, uriya mwana acabona.
Et cet enfant verra. Hebu tusimamie hapo tu kwanza.
Ati hagarara gutya gusa, urindire gatonya,
Eti subirieni kidogo, niende na mtoto mpaka kiwango cha 7, alafu nimpake damu ya Yesu na tena nirudi naye hapa na mtoto ataona.
njyane n'uyu mwana gushika ku rugezo rw'indwi, hama ndamusiga amaraso ya Yesu, mace ndamugarukana ngaha, umwana acabona.
Ah. Amen.
Mambo ya ajabu.
Ni ibintu bitangaje, ibyo
Ça c'est grave ça.
Amen.
birakomeye.
Amen.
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 Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Nous devons être des hommes spirituels.
Tuteze kuba abantu ba mpwemu,
Nous devons comprendre que nous sommes des esprits.
Un.
tuteze gutanga yuko turi mpwemu,
Usiishi tu kula kula ugali tu.
ntube byugari gusa, turafite ibikorwa dukora.
Vous avez un travail à faire.
Amen.
Alléluia.
Haleluya.
Amen.
Un jour, il était dans une campagne d'évangélisation.
Umunsi wari ikorera cy'ivugabutumwa, abarozi baraza baripanga mu mfuruka, bacavuga gutya mu ati babisobanura, ntusobanure ibi.
Et les sorciers sont venus. Wakajipanga kwenye kona za umati. Et puis il a dit ceci à l'interprète. Interprète, n'interprète pas ça. Je veux dire trois mots spirituels
Amen.
Ndavuga amajambo atatu y'impwemu
que nous
Pentekote gusa.
Amen. Amen.
Ha.
Eh.
Amen.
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 Nitaongea mambo matatu ya kiroho kwa kupiga hawa wachawi.
Ndavuga amajambo atatu gusa y'imwemu kugira ngo uhite banonotsi.
Nitaongea mambo matatu ya kiroho tunayoyajua mimi na Mungu tu.
Ndavuga amajambo atatu y'imwemu, icyo gusa n'Imana tuyazi.
Trois mots clés.
Et Branham prononça les mots.
Amen.
Branham avuga ayo majambo, bazi bose baca barashwiragira.
Et tous les sorciers s'éparpilla.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Vous voyez la force que nous avons,
Alléluia.
Urabona ububasha dufise, ububasha buri muri ubu butumwa,
la puissance qui est dans ce message. Lakini sisi wana ujumbe on ne connaît absolument rien.
ariko twebwe abafite ubutumwa nta na kimwe tuzi.
Tunashindiwa na wachawi kujua mambo ya kiroho,
Turarutwa n'abaruzi kumenya ibyamwemwe,
wakati ni sisi ambao tungekuwa tunatumbukia.
yari twebwe twategerezwa kumenya benshi mu bana butumwa
Plupart des enfants du message, ils n'ont même pas les expériences avec Dieu.
nafise n'imyimenyerezo n'Imana,
La majorité se font des hypocrites.
benshi na benshi n'inyanya bagenda gutya,
Wanatembea hivi, utafikiri kabisa na kitu cha Mungu, alors qu'il n'a absolument rien.
byo kwibaza yuko ariko nta kimwe cy'Imana afise.
Amen.
Unamuuliza ndugu, est-ce que tu as déjà palpé Dieu?
Ihe uramaze gukora ku Mana,
Yeye anafikiri mtu kuimba na kuanguka hapa ndio kugusa Mungu.
we wibaza yuko kuririmba ari ukuvuga yuko ariko ku Imana, wibaza yuko
Anafikiri mtu akisema anaanguka on a vu Dieu aujourd'hui.
rose wabonye Imana.
Amen. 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 Amen.
C'est vrai.
Yego.
Mais les émotions peuvent faire ça.
Amen.
Ibigumbagumba byokora ibyo,
Amen.
Les émotions, ça peut aussi faire ça.
ibigumbagumba ya byokora ibyo,
C'est plus que ça.
Amen.
n'ibirengeye ibyo.
Amen.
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 Et vous savez, le plus grand moyen pour découvrir la volonté de Dieu, c'est quoi?
Murazi uburyo bwa mbere bukomeye bwo kumenya ubwami bw'Imana n'ubuhe?
C'est la prière.
Ni amasengesho.
Amen.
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 Nataka nisome fasi moja.
Nshaka gusoma ahantu hamwe,
Sikiliza hapa.
mvize nka kwitega bavuzwe muri 50 karuka gatatu.
L'expectative. Prêché le 6 avril 1950. Paragraphe 3. Nasoma hivi.
Nasoma gutya: kandi ubu
Et maintenant, je remercie chacun de vous qui avait chanté il y a quelques minutes.
ndashimira mwese muri mwebwe mwaririmbye minota mikeya, kubera ndagusengera, nicyo nshaka ariko ndakora.
Car je prie pour toi, c'est ce que je veux que vous fassiez. C'est sur la prière que je compte.
Njye nizigira amasengesho.
Amen.
Amen.
Sikiliza hapa maintenant. C'est le secret de tous les mystères de Dieu.
Umviriza
Amen.
niryo banga ry'amabanga yose y'Imana.
Amen. Amen.
La prière, c'est le
Amasengesho
De tout
secret
niryo banga
mystère de Dieu.
de tous les mystères de Dieu.
Amen.
ry'amabanga yose y'Imana.
Non, non, ça c'est très fort.
Ivyo birakomeye kubera Imana itaboneka,
Parce que Dieu, c'est un Dieu invisible. Et Dieu a beaucoup de mystères.
kandi Imana ifite amabanga menshi,
Mais tous les mystères de Dieu, ils ont un seul secret.
ariko amabanga yose y'Imana afise ibanga rimwe gusa,
La prière.
Amen.
amasengesho.
Alléluia.
Haleluya.
Amen.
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 C'est la clé qui ouvre les portes de toutes choses de Dieu.
Nirwo rufunguruzo rwugurura
Amen.
imiryango y'ibintu byose by'Imana.
Amen.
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 Maombi ni ufunguo unaofungua mambo yote ya Mungu.
Amasengesho ni urufunguruzo rwugurura ibintu byose by'Imana.
Amen.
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 Ah, mambo mazito haya.
Ibintu bigumye ngaha, ibintu bigumye
Haya ni mambo mazito haya. C'est la prière.
hamwe n'amasengesho.
Si vous priez et que vous croyez quand vous priez, alors croyez que vous recevez ce que vous demandez.
Iyo musenze mukizere musenze rero mwizere ko muronka icyo mwasabye,
Amen.
Et Dieu le fera connaître.
kandi Imana ishimenyekanisha.
Amen.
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 Aujourd'hui, je veux que nous prions un peu différemment.
No musishaka yuko dusenga mu buryo butandukanye n'ukwizera.
Avec la foi. Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Mon ange marchera devant toi.
Mu makira wacu azogendera nawe.
Prêché le 13 avril 1953.
Bavuze itariki 13 z'ukwa kane muri 53,
Le 13 février 1953, paragraphe 7.
karongo k'indwi.
Maintenant, tout au long de ce voyage, il a promis de pourvoir à tout ce dont nous avons besoin.
Ubu rero muri runo rugendo rwose yarasezeranye kuduha ibyo dukeneye byose,
Amen.
Tout ce dont nous avons besoin.
ibyo dukeneye byose.
Tumesoma hapa katika Yohana 14:13 kwamba ombeni lolote.
Twasomye ngaha muri Yohana 14:13, isaba icyo cyose.
Sasa katika hii safari aliahidi kutupa vyovyote ambavyo tunahitaji.
Rero muri runo rugendo yarasezeranye kuduha ibyo dukeneye byose, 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 ibyo dukeneye
Tout, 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 tout ce dont nous avons besoin.
Amen.
byose.
Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Vous avez besoin de quoi ce soir?
Mukeneye iki uno mugoroba?
Jésus-Christ est là.
Yesu Kristo ni hano uwatanze isezerano, si jewe, ni Yesu Kristo watanze isezerano.
C'est lui qui a fait la promesse. C'est pas moi. C'est Jésus qui a fait la promesse. Alors parlez à ce Jésus-là.
Vuga n'ujya Yesu.
Est-ce que Jésus peut mentir?
Mbega Yesu yobesha?
Non.
Est-ce que Jésus peut mentir?
Mbega Yesu yobesha?
Jamais.
Alors s'il a fait une promesse, il est obligé de la tenir.
Nimba yatanze isezerano ategerezwa kurishitsa.
Amen.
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 Parce qu'il est Dieu.
Kubera ni Imana ashobora gukora byose.
Et il est capable de tout faire. Sikiliza.
Umvirize ubu rero Urugendo rwose.
Maintenant, tout au long de Il a promis de pourvoir à tout ce dont nous avons besoin.
Yasezeranye kuduha ibyo dukeneye byose.
Tout ce que vous demanderez au Père, à mon nom, je le ferai.
Ibyo muzosaba Data byose mu izina ryanje, nzobikora.
Amen.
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 Voilà pourquoi nous prions Dieu le Père au nom de Jésus.
Cyo gituma dusenga Imana Data mu izina rya Yesu.
Parce que dans ce cas-là, le Dieu Père ne voit pas moi.
Kubera muri aho
Mais il voit le Jésus à qui je prie à son nom.
Amen.
Ariko abona Yesu ndiko ndasenga mu izina ryiwe.
Tout ce que, Marc 11, 24.
Ico cyose. Reka 11:44.
Tout ce que vous désirez, quand vous priez, croyez que vous l'avez reçu.
Ico cyose mwifuza, muriko murasenga, mwizeye ko mumaze kubironka, Muzokibona gishika.
Et vous le verrez s'accomplir. Or, il nous a donné l'arme la plus puissante au monde.
Ariko yaduhaye igikoresho cya mbere gikomeye ku isi.
Et c'est la prière.
Kandi amasengesho.
C'est la prière qui change les choses.
Amasengesho ahindura ibintu.
Amen.
Amen.
C'est la prière qui change les choses.
Amasengesho ahindura ibintu.
Amen.
Hapa, les chrétiens ne réalisent pas quelle puissance ils possèdent lorsqu'ils se mettent à genoux devant
Abakristo ntibamenya ububasha bafite
Amen.
Dieu,
igihe bapfukamye imbere y'Imana,
Amen.
devant Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus-Christ.
Amen. Amen.
Kristo.
Non, non, tunazoea sote hizi paragraphes.
Twese turamenyereza
Je crois peut-être nous les lisons. Mais essayons un peu de les analyser un peu en profondeur.
Tugerageze kuzisuzuma mu bwina.
Kwamba Wakristo hawajui nguvu kubwa jinsi walizo nazo wanapokaa kwenye magoti kwa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo.
Kuko abakristo ntibazi ububasha bukomeye bafise igihe bapfukama imbere y'Imana Data mu izina rya Yesu Kristo.
Unasikia hapo?
Murumvaga?
Unapiga magoti kwa Mungu Baba kwa jina la nani?
Bapfukama imbere y'Imana Data mu izina rya
La Yesu.
Sasa unapopiga magoti kwa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo, uko na nguvu za ajabu.
Imana Data mu izina rya Yesu Kristo, ufite ububasha bukomeye.
Haleluya.
Amen.
Il ne réalise pas quelle puissance cela représente.
Ntibamenya ububasha bigaragaza.
Si seulement les gens peuvent réaliser qu'avec ce qu'il leur a donné,
Hamwe abantu bamenye yuko hamwe n'ibyo Imana bahaye, icyo muzosaba cyose muzokironka.
tout ce que vous demanderez vous sera accordé. Si vous pouvez vous emparer de la foi pour croire les choses.
Hamwe mufate ukwizera mukizera ibyo bintu.
Car la parole de Dieu est la vérité. Amen.
Kubera ijambo ry'Imana n'ukuri. Amina.
Alléluia.
Amen.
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 La parole de Dieu est la vérité.
Ukuri.
La parole de Dieu ne peut pas mentir.
Imana ntishobora kubesha.
Maintenant, comment est-ce que nous prions?
Rero gute dusenga?
Je vais lire quelque part ici.
Irasoma rukana kagaba.
Amen, amen.
Amen.
Na hapa, je veux que vous me suivez vraiment attentivement.
Nshaka ko mukurikira neza.
Parce que nous, nous avons mal compris la prière.
Twe turatahuye nabi amasengesho.
Sikiliza kisi ndugu Branham.
Ngagire mwete Branham avuga.
Tu connais toutes choses.
Urazi ibintu byose.
Ura?
Urazi ibintu byose.
Ah, urazi ibintu vyose.
Ibintu.
Ah, ibintu. Sawa, utajifunza Kirundi tu.
Ndiga Ikirundi.
Utakijua.
Nzokimenya.
Amen. Tu connais toutes choses?
Urazi ibintu byose.
Prêché le 16 juin 1952.
13 kwa gatanu.
Paragraphe 14.
Kabo ka 14.
Juste tout au milieu.
Hagati.
Après tout, cette prière est la force la plus vitale
Nyuma y'ibintu byose, rino sengesho ni inkomezi nyamukuru
Amen.
que Dieu ait jamais placée entre les mains de l'humanité.
Ni imiti
Amen.
La force la plus vitale, c'est la prière.
Inkomezi zikomeye amasengesho.
La force la plus efficace que connaît l'homme, c'est la prière.
Inkomezi umuntu Amasengesho.
Amen.
Croyez-vous cela?
Amen.
Cyizere.
Maintenant, voyez-vous ce que fait la prière?
Ubu rero, murabona icyo amasengesho akora?
La prière ne fait pas exactement faire descendre Dieu vers l'homme.
Amasengesho ntamanutse Imana bwize ku muntu.
Amen.
Amen.
MAOMBI hayashushi Mungu kwa mwanadamu.
Amasengesho ntamanutse Imana ngo bize ku muntu.
Amen. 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 Amen.
C'est faire monter l'homme vers Dieu.
Amen.
Araduza umuntu akaja ku Mana.
Amen.
Lakini inapandisha mwanadamu kuelekea kwa Mungu.
Amen.
Umuntu akaja ku Mana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Quand vous priez, vous perdez la vie de ces choses terrestres.
Iyo musenga,
Amen.
muratakaza kubona ibintu by'isi.
Hallelujah.
Wakati unaomba, unaacha mambo yote ya Bujumbura.
Uriko urasenga, urareka ibintu byose by'Ubujumbura.
Hauko tena Bujumbura.
Uri Bujumbura.
Amen.
Amen.
Unaelekea kwenye kuwa Mungu.
Amen.
Werekeza Imana.
Wakati unaomba,
Amen.
Uriko urasenga, uri Bujumbura.
tu n'es pas ici au Bujumbura. Tu es dans un autre monde.
Uri mu yindi si.
Vers là où Dieu est.
Aho Imana iri.
Amen.
Amen.
Sikiliza hapa.
Umviza.
Quand vous priez, vous perdez la vie des choses terrestres.
Igihe musenga, muratakaza ku bintu by'isi.
Vous vous hissez vers quelque chose d'autre.
Muraduga mu kindi kintu.
Loin au-delà.
Kure hariya
Alléluia.
Haleluya.
Et vous continuez.
Kandi mukabandanya.
Yani ni safari.
N'urugendo.
Vous savez, le monde spirituel est trop vaste.
Murazi isi y'impwemu ni nini rwose.
Sasa haya maneno unaweza usiyaelewe.
Rero ano majambo Urashobora
Unaweza ukafikiri kama vile ni maneno tu.
Urashobora kwibaza ko ari amajambo gusa.
Amen.
Amen.
Lakini unapoomba ni safari.
Ariko iyo uriko urasenga n'urugendo.
Amen.
Amen.
Ambayo unasafiri katika ulimwengu wa kiroho.
Uriko uragenda mu isi y'impwemu.
Huwezi kuwa unaomba na unakumbuka mtu mwenye kuwa na deni lako.
Urashobora kuba uriko urasenga Ntushobora kuba uriko urasenga ngo wibuke umuntu afite ideni.
Unasema yeye yule bwana yanilipa.
Mbega mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu Bwana. Mvua inaanza nyesha, mambo italowana kunyumba.
Amen. Imvura iratanguye kugwa, impuzu iranyagirwa.
Hapana.
Oya.
Haujaenda popote.
Simama uende kunyumba.
Wewe ungali Bujumbura.
Uraje. Uraca Bujumbura.
Amen.
Ungali Bujumbura.
Uracyari Bujumbura.
Simama.
Amen.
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 Lakini ambao wametoka Bujumbura, hata mvua inyeshe, hata saa zipite.
Ariko bamaze kuva Bujumbura, na imvura igwa, n'amasaha arengana.
Amen.
Amen.
Yeye anasonga mbele tu.
Wewe arabandanya.
Amen.
Anasonga mbele.
Arabandanya.
Amen.
Sikiliza kitu unavyoendelea.
Umviriza ingene ubandanya.
Vous vous hissez vers quelque chose d'autre, loin, au-delà de vous.
Muraduga mu kindi kintu kure, Kure rwose yanyu, mukabandanya
Vous continuez jusqu'à ce que vous puissiez entrer dans la présence de Dieu.
Amen.
gushika ushobora kwinjira mu nyonga z'Imana.
Amen.
Ça c'est grave.
Ibyo birakomeye ibyo.
Amen. Parce que nous tous nous croyons la présence de Dieu, c'est la sixième dimension, non?
Twese twizere ko mu nyonga z'Imana ari mu kwezi kwa gatandatu.
Ceux qui sont morts, ils sont dans la présence de Dieu. Donc ils sont dans la sixième dimension.
Abapfuye bari mu nyonga z'Imana, rero bari mu kwezi kwa gatandatu.
Maintenant, quand vous priez, vous allez là-bas.
Rero iyo muriko murasenga, muraja hariya.
Amen.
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 Quand vous priez, vous entrez là-bas.
Iyo musenga murinjira hariya.
Vous commencez à voir des choses là-bas.
Mutangura kubona ibintu biri hariya.
Vous commencez à vivre cette vie là-bas.
Mutangura kubaho ubuzima bwa hariya.
Amen.
Maintenant, angalia jinsi unaomba.
Reba ingene usenga rero.
Est-ce que unaenda pale?
Mbega uraca hariya?
Est-ce que vraiment tu pries?
Mbega by'ukuri urasenga?
Ina maana hauombaki.
Cyangwa usenga?
Wewe unajua tu kuomba ni kupiga magoti.
Wewe usenga urapfukama, Mwami Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo. Na hivyo huku unapiga mahesabu ya haraka.
Uriko uraharura bizagwa cyane ugasenga.
Niende pale. Yaani unaomba lakini akili zote mkichwa ni mipango yako.
Ariko ubwenge bwose ni mipango yawe.
Leo nitaenda Bwiza, niende Cibitoke.
Umunsi ndaje mu Bwiza, ndaje mu Cibitoke.
Naomba Yesu Kristo unisaidie mwezi safari zangu, sababu nikitoka Bwiza tu nitaingia Cibitoke, na nikitoka Cibitoke mimi narudia kunyuma nikule bugali, alafu
Yesu Kristo fasha izi ngendo zanje. Ninapfa mu Bwiza gusa cinjira Cibitoke. Mvuye mu Cibitoke nca nsubira hanyuma
unaomba kweli?
Uriko urasenga by'ukuri?
Unaenda popote kweli?
Ariko uraja.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusamehe sana.
Imana itubabarire cyane.
Sikiliza hapa.
Umviriza ngaha.
Sijamaliza hapa.
Sindaheza ngaha.
Quand vous priez, vous perdez la vie de ces choses terrestres.
Iyo muriko murasenga, muratakaza ibintu vy'isi.
Vous vous hissez vers quelque chose d'autre.
Muraduga mu kindi kintu kure, hajya hirya, mukabandanya
Loin, au-delà. Et vous continuez jusqu'à ce que vous puissiez entrer dans la présence de Dieu.
gushika mushobora kwinjira mu nyonga z'Imana.
Et alors, vous exposez votre foi devant Dieu
Hama rero ngaho
Amen.
muca mugaragaza ukwizera kwanyu imbere y'Imana muvuga muti urabona rero ngaho maze gushika ngaho rero uca utwara ukwizera kwawe imbere y'Imana.
en disant, unaona sasa, ukishafika hapo sasa, tunapeleka imani yako mbele ya Mungu.
Amen. Ça c'est profond.
Ndio sasa unaanza sema, mais voici Dieu, mais voici, je vais être en bonne santé pour telle raison.
Ariyo uca utangura kuvuga ndi ngaha Mana, ndi ngaha, nshaka kugira amagara meza kubw'ino nshaka ibi kubw'ino wamaze gushika hariya
Je veux ceci pour telle raison. Ulishafika pale tayari dans la présence de
Amen. Amen.
mu nyonga
Dieu.
Amen.
z'Imana,
C'est alors qu'on présente la foi.
Amen.
ari uca ugaragaza ukwizera.
Alléluia. Amen.
Sasa wewe huku una présente foi na besoin zako ungali Bujumbura
Rero wewe ko werekana ukwizera kwawe
Amen.
na haujafika, alafu unasema Mungu ajibu.
kuri Bujumbura utarashika hariya. Nico gituma Imana itishura.
Hapana, wewe ndio mwenyewe usafiri.
Wewe niwe utarafata urugendo.
Amen.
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 Lakini ukisafiri Mungu atajibu.
Ariko nufata urwo rugendo, Imana iraza kwishura.
Muko tayari leo tusafiri?
Mbega riteguye dufate urugendo?
Amen.
Muko tayari leo tutoke Bujumbura
Mbega uno munsi dufate urwo rugendo
Amen.
tuende mbali kidogo?
tugende kure gatoya.
Amen.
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 Semeni amen.
Muvuge amina.
Amen.
Tutoke Bujumbura.
Tuve Bujumbura.
Wanafunzi wasaulike kwanza shule.
Abanyeshuri
Kama ujana saulika kwanza, kwanza Mkristo wa kula kula sana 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 sana.
umukristo akunda kurya cyane.
Mnajua kama mara nyingi anashindoka kuingia kiroho sana, sababu ukiwa mtu wa kupenda kula sana sana,
Murazi ko kenshi adashobora kwinjira mu mwembe kubera uri umuntu akunda kurya cyane cyane.
sijui kwenye utaishia.
Sinzi aho tuhereza.
Amen, amen.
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 Sikiliza hapa, la présence de Dieu non reconnue.
Umviriza ngaha. Ukubaho kw'Imana kutamenyekanye.
La présence de Dieu non reconnue.
Kubaho kw'Imana kutamenyekanye.
Prêché le 18 juin 1964, paragraphe 54.
Bwavuzwe muri 64 taruka 54.
Oh, le plus grand
Oh!
Msikie vizuri hapa.
Umvirize neza ngaha.
Oh! Le plus grand plaisir que je connaisse est de prier,
Oh. Umunezero wa mbere jewe ni gusenga.
Gusenga, Prier jusqu'à ce que je puisse réaliser que
Gusenga, prier. Gusenga gushikaho menya yuko
je suis dans la présence de Dieu.
ndi mu kubaho kw'Imana.
Amen.
Virgule.
Agakwamo.
Le plus grand plaisir que j'ai, est-ce que nous prions?
Umunezero wa mbere mfise. Mbega turasenga?
Je, tuko tuna hatuombi?
Ntidusenga.
Branham dit, priez jusqu'à ce que vous réalisez que vous êtes dans la présence.
Baravuga ati gusenga gushikaho umenya yuko uri mu kubaho, aho wimenye wewe.
Vous, vous allez réaliser ça, vous.
Amen.
Anasema mimi ndio nitakuréaliser.
Avuga ati je nije ndabikumenyera.
C'est toi-même qui vas réaliser ça.
Ni wowe nyene uza kuvyimenyera.
Que ici maintenant, je ne suis plus au Bujumbura.
Yuko ngaha rero sinkiri Bujumbura.
Vous, vous allez réaliser ça.
Mwebwe muraza kumenya ivyo ko ngaho ndi mu kubaho kwayo.
Que ici maintenant, je suis dans sa présence. Alléluia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Et vous savez ce qui est quand vous entrez dans sa présence.
Urenze ikiba mwicaye mu nyonga zawe.
Unapoingia katika uwepo wa Mungu.
Yo wicaye mu kubaho kw'Imana.
Hey, la première des choses, on se voit pécheur.
Yeah. Ikintu ca mbere, ubona ko uri umunyabyaha.
On se voit qu'on ne mérite pas.
Ubona ko utabereye.
Amen.
La première des choses, on prie, on pleure, on dit, oh Dieu, pardonne-moi.
Ikintu ca mbere, urasenga, urarira, ati: "Oh Mana, mbabarira."
La présence de Dieu.
Ukubaho kw'Imana.
Unafika pale, tout le monde va commencer à pleurer ici.
Ushize ngaho, bose baca batabura kurira ngaho.
Amen. Amen.
Maintenant, toi, tu n'es pas encore dans la présence.
Wewe nturaba mu kubaho kw'Imana.
Tu es encore au Bujumbura.
Uracyari Bujumbura,
Tu es encore dans l'église ici.
uracyari mw'ishengero ngaho, utangura kwerekana ukwizera.
Et tu commences à présenter la foi. Mungu unipatie hiki, unipatie hiki, na hiki na hiki na hiki.
Oh Mana, numire numiki hamwe n'iki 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 hamwe n'iki.
Mais papa, on ne présente pas la foi comme ça très vite.
Eh papa, Si uko bereka kwizera ningoga.
Rassure-toi d'abord que tu es déjà dans la présence.
Tanze umenye yuko washitse mu kubaho kw'Imana.
Sikiliza kisi mtume anainsiste hapa.
Umvise ngene kwa mutuba ivuga.
Le plus grand plaisir que je connaisse est de prier jusqu'à ce que je puisse réaliser que je suis dans la présence de Dieu.
Umunezero wa mbere nzi ni gusenga gushika ushobora kumenya ko ndi mu kubaho kw'Imana.
Sikiliza, anainsiste.
Kwizera
Et reconnaître cela.
hama nkabimenya.
Amen.
Tu réalises que tu es dans sa présence et tu reconnais cela.
Uramenya ko uri mu kubaho kw'Imana kandi ukabimenya
Reconnais cela.
Que vraiment je suis là.
neza ko by'ukuri ni ho ndi.
Ah. Voilà le début de la prière.
Iyo niyo ntango y'amasengesho.
Est-ce que c'est comme ça que tu pries?
Mbega kuri gusenga?
Et moi, je vais vous dire une chose.
Ndababwira ikintu.
J'ai réalisé ceci.
Namenye ibi.
Souvent, ça demande longtemps en prière.
Kenshi birasaba umwanya muremure mu masengesho.
Je ne disconviens pas que tu peux entrer dans sa prière même dans 5 minutes. Hein?
Si ko utokwinjira mu nyonga zawe no mu minota 5, sinavuze ivyo, ariko kenshi na kenshi birasaba ko waguma umwanya muremure,
Je ne refuse pas cela. Mais plupart des cas, inaomba ukae kabisa.
Amen.
Dumu kwenye magoti.
ukaguma ku mavi.
Hapana maombi ya dakika 30.
Para amasengesho y'iminota 30, apana amasengesho y'isaha imwe.
Hapana maombi ya kasaka moja. Moi, le temps où j'ai commencé à travailler avec un ami qui priait 8 heures par jour,
Aho natangura gusenga mu masaha 8 ku munsi.
la première fois, je lui posais la question.
Ya mbere ati mugenzi, ati tuzagusenga amasaha 8 ku munsi, mbega amajambo ntatuba yaheze mu kanwa?
Nikamwambia rafiki yangu, mais on va prier quoi? 8 heures par jour. Si maneno itakuwa ishaisha mkinwa. Restons seulement à genoux.
Cyangwa uti tugume ku mavi gusa.
Dieu lui-même va te donner le mot à prier.
Amen.
Imana yo nyine ko amajambo yo gusengera.
Amen.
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 Prions seulement.
Dusenge gusa.
Commande le corps.
Tega ku mubiri.
Que le corps ne te contrôle pas.
Umubiri ntukurongore.
Mettez le corps sous votre contrôle.
We ntuganze umubiri wawe.
Hata magoti yanze luma, ambia mwili toi corps, tranquillise-toi.
N'amavi atangura kubabara. Bwira umubiri ati we tekana.
Je suis en train de parler avec mon Dieu.
Ndiko ndavugana n'Imana yanjye.
Et les genoux restent calmes.
Wewe amavi ntutekana, ko ndavugana n'Umwami.
Je parle avec le Seigneur. Et restez là-bas.
Kandi ugume ngaho,
Continuez seulement.
ntubandanye gusa, winjire bwira,
Allez en profondeur. Njo utapata jibu kwa matatizo yako.
ucoronka inyishu ibikugora.
Tous les grands hommes de la Bible qui ont travaillé avec Dieu, c'était des guerriers de la prière.
Abantu bose bahambaye bo muri Bibiliya bakoranye n'Imana yari abagwanyi b'amasengesho bose.
Amen. Amen. Amen.
Jésus lui-même, il a jeûné 40 jours.
Yesu wenyine yisonzesheje iminsi 40.
Amen. Kama Yesu mwenyewe na njoo Mungu aliomba siku 40.
Nimba Yesu wenyine kandi ari we Mana yasenze iminsi 40,
Sembuse wewe na mimi.
Gute we naje?
Amen.
Amen.
Moïse, un grand homme de Dieu, il a prié beaucoup.
Mose uriya w'Imana yarasenze cyane.
Amen.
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 Jésus-Christ lui-même, il nous a donné cette force-là de continuer à prier sans cesse.
Yesu Kristo wenyine yaduhaye ububasha, ati mubandanye musenga
Amen.
Tuendelee kidogo hapo.
Tugende akandi gato.
Reconnaître cela.
Kumenya ivyo.
Je pense que cela devait être le tressaillement de l'église.
Ndibaze ko ivyo byategerezwa kuba ibishishi mu ishengero.
C'est la présence du Saint-Esprit.
Ni kubaho kwa
Amen.
Voir le Dieu qui a fait la promesse se tenir parmi nous.
Kubona ya Mana asezerana iri hagati yacu.
Sentir sa présence et voir sa parole.
Kumva kubaho kwayo Tukabona ijambo ryayo.
Amen.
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 Sentir sa présence.
Kumva kubaho kwayo.
Ça, ce que j'ai dit ici, hein, c'est très différent des émotions.
Ivyo twavuga ngaha biratandukanye n'ibigumbagumba.
Je veux que vous me compreniez très bien.
Shaka ko muntahura neza.
Hii haimaanishi dada anakuja hapa.
Isigura
Imana wanje.
Mana yanje.
Anaanguka.
Akasha kwa ngaha.
Même un sorcier peut faire ça.
N'umurozi.
Amen. Amen. Amen.
Voleur peut faire ça.
N'igisuma cyo
Amen.
Ça, c'est très profond que ça.
Ibi ni ibyibwira gusa kuruta Ariko kuri ndababwira,
Et pour votre information, le plus grande chose de Dieu, c'est pas dans le calme.
Ibintu bihambaye by'Imana bikoreka mu gutekana.
Amen.
Ndugu Branham alikuwa anasimama tu.
Branham yarahagarara Akagufata ukuboko.
Anakushika mkono. Anamwambia wewe ni fulani, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani, unakuja hapa kwa tatizo fulani, na umepona, Bwana amekuponya.
We ni naka, tata wawe ni naka, wawe ni naka, uje ngaha kubera kino ngorane kandi wakize, Umwami yakukijije.
Et la chose est finie comme ça.
Kandi biba biheze gutyo.
Unaona kulikuwa hii.
Amen.
Plupart des cas, c'est pour les bébés.
Kenshi kenshi
Amen.
Maintenant, allez très loin que ça.
Tuje kure
Parce que tout ce qui n'est pas émotif est mort.
Kubera ibintu byose bidafite ibigomba.
La puissance se trouve dans le silence souvent.
Ububasha kenshi buri mu gacerere.
Sema kule nenda kwenye mlima. Akaona mara ya kwanza upepo mwingi, kuangalia hivi hakuna kitu.
Eliya araraba gutya.
Akaona moto, kuangalia hivi hakuna kitu.
Abona umuriro. Aravye gutya. Nta na kimwe.
Akasikia milima inaanguka nini, kuangalia hivi Mungu haiko.
Aravye gutya. Nta Mana iriho.
Akasikia kasauti kadogo,
Une voix
Akajwi gatonya.
Kasauti kadogo,
Akajwi gatonya.
Amen.
Kuangalia mkale kasauti, Mungu yuko ndani.
Aravye mu kajya Imana iri ndani.
Dieu se cache Et se révèle dans la simplicité.
Et se révèle. Amen. Amen.
Mu guca bugufi.
Ne vous attendez pas seulement à voir Dieu dans des grandes choses.
Witege gusa kubona Imana mu bintu bihambaye.
Ce que les hommes appellent folie, c'est ce que Dieu appelle grand.
Ibyo abantu bita
Amen.
Imana yita
Wakati mwingine Mungu atajificha katika mambo madogo.
Imana izokwihisha mu bintu bito.
Et il viendra vous visiter.
Izoza kubagendera.
Et vous ne vous rendrez même pas compte.
Kandi muzobimenya.
Alors que c'était Dieu.
Kandi yari Imana.
Un jour, siku moja naenda kwenye kanisa letu.
Umunsi umwe, Umunsi umwe nari ku ishengero ryacu.
C'est moi qui prêchais.
Nicaye ndako ndavuga ubutumwa.
Nimeshachelewa kwa kanisa.
Namaze gucererwa mu ishengero.
Sasa ukitoka kwangu, ukipita barabara ya juu, utapita kuko mto pale.
Rero mvuye iwacu, uciye kw'ibarabara ryo hejuru, Ukaca uca ari umuryango Umuntu wa
Mto wa Mkimaki. Pale karibu ya huko barabara ya Kuyuru Kwa Batwari huko juu.
Urande y'ibarabara aho hejuru. Aho ku bacumi.
Watoto wa nyumbani ni wengi hapa.
Abantu bo
Hivi wanaelewa ninaongea kitu.
Baratahura icyo ndavuga.
Amen.
Amen.
Sasa nikakuta mto unajaa.
Rero ncasanga amaruzuye.
Nikajiuliza,
Nkabaza Imana yanje.
Je vais embrouiller le culte tout entier.
Ndaza guhungabanya.
C'est moi qui dois prêcher là-bas.
Nije nizo ubutumwa.
Na hii mto inajaa. Nitapita namna gani?
Uruzi ruzuye nzakora.
Je me pose mille et une questions.
Nca nibaza ibibazo byinshi.
Hivi tu nikaona kijana mmoja anakuja.
Gutya Nca mbona umusore umwe aje.
Un garçon seulement.
Umusore gusa aje.
Sikujua hata kama alitokea wapi.
Sinari azananye.
Akaniambia, mzee, Si unaenda kwa kanisa wewe?
Mbwira mutama. Ugiye kwishengero wewe?
Acha nikubebe kumgongo nikupitishe mtoni.
Reka ngutware ku mugongo ndaguca hariya.
Nikamwambia, petit, utanipisha mwe mtoni ya kuyala hivi?
Ati Wewe uraje uza uruzi.
Wewe haoni kama mimi niko gaillard costaud?
Wewe none ko cende nkomeye.
Ukiniangusha mule.
Uraza kunteba.
Akainsista akasema, panda kumgongo nikuvushe.
Arashimikira ati duga ku mugongo.
Panda kumgongo nivushe hayo. Panda kumgongo usichelewe kukanisa.
Ntucererwe kwishengero.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nikamwambia basi acha nipande.
Amen.
Nikapanda kumgongo.
Ndaduga ku mugongo.
Ninaona mambo hivi hivi.
Ndiko ndabona ibintu.
Sina hata ndoto kama ni malaika.
Sinzi ko
Mimi naona ni mtu tu.
Amen.
Je n'ai même pas l'iota dans ma tête. Na wala nywele hazikukokotana.
Kandi
Na wala zikufanya.
Siragita.
Donc c'était très normal.
Yari Yari ibintu bisanzwe rwose.
Très, très normal. Mimi nikapanda kumgongo, Akanipitisha mbali.
Ndaduga ku mugongo. Araca mu mazi gutya.
Tukaenda ile ngambo kulikuwa wanawake walikuwa wanafua.
Hari abagore Cyashikana no hirya.
Mpaka ile ngambo ya mto. Baadaye akaniambia, wahi kukanisa.
Cavuga ati nyaruka kw'ishengero.
Amen.
Mimi sasa nikaenda.
Je nca ndagenda.
Sasa pale juu kidogo kuko école primaire pale Buiselero.
Hejuru hariho ishure ritoya.
Sasa nilipofika pale kwa Ecole Buiselero, nikaona kama vile nashtuka kidogo.
Nshize hajya kuri iryo shuri, mbonye ndashika gatoya kure ujya ndwaye mu bwonko ujya mwene isa ndasubira niko kariya ndaza bajya mama bariko baramesura, ndabaza bajya mama, ujya musore yamarukije gani yagiye?
Hata nilibeba kumgongo ni nani huyu? Huyu ni nani nilibeba kumgongo? Hata tena nirudie. Nikarudia tena haraka pale. Nikakuta wale wamama wanafua wako pale. Nikauliza wale wamama, huyu kijana nilishusha hapa kumgongo, alienda wapi? Mama wakaniambia kijana nikushusha hapa.
Bacambwira musore akumarukije ga nitwa umusore
Amen.
Na hata wewe hatuyakuona hapa.
nawe nitwa kubona
Na hatukuona Yesu ulikuja hapa.
Amen. Amen.
kandi nitwa
Amen, amen.
Hallelujah.
Nikamwambia wale mama, hapana.
tubwira mama oya ari umusore twajya acamarukitanga oya nawe twabonye nawe turakora maze wowe
Kijana tulipita naye humu mai akalishusha hapa. Ambia hapana ya muona. Na hata wewe hatuyakuona hapa. Na kwanza wewe ulifika hapa. Kama tulikuwa ile ngambo ya kule.
Amen.
ubundi wari yari washyize ngaho gute?
Ulifika fika hapa aje? Haleluya.
Amen.
Haleluya,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
amen.
Amen.
Baadaye sasa nikasikia sauti ya ndani inaniambia, Dieu a envoyé un ange pour te secourir.
Rero inyuma cyangwa ijwi ry'indani rimbwira Imana yarungitse umumarayika kugutabara
Amen. Amen. Amen.
Allez vite à l'église.
unyaruka mu ishengero.
Amen. Amen.
Alléluia.
Amen.
Haleluya.
Très simple comme cela.
Biroroshe gutyo.
Amen.
Nikawahi nikaenda kanisani.
Shandanyaruka ndaje mu ishengero, ndiko ndibaza ibibazo.
Nikienda niko najiuliza maswali. Ila huyu kijana nishamwona mara hii.
Ujya musore umaze kumubona inshuro zibiri,
Mara mbili. Mara nyingine tena nilifikia tena kwangu nyumbani.
undi munsi byaje iwacu muhira, Musore gutya.
C'est un jeune comme ça. Wa malaika wote hawana mabawa.
Abamarayika bose ntibafise amababa.
Amen. Amen. Amen.
Wewe usifikiri kwamba kila malaika yuko na mabawa.
Buri bazi ko abamarayika bose bafise amababa.
Kuna mwingine utafikiri ni frere anafika, kumbe sasa nani.
Hari utuzo kubaza ko mwene data ashitse ngo ni marayika.
Amen. Amen.
Ndio maana Mkristo unapaswa kujua kuishi na watu.
Kristo akaza kumenya kubana n'abantu
Amen.
Sababu itariski unatukana hata malaika.
kandi byose utuse n'umumarayika.
Kama uko dada wa domo, utaambia toka pale wewe.
Uri mu mushinga wacu avuga toka wewe, wewe wa kijuju, wewe uri kijuju cyane, kumbe tuti marayika.
Mbafu wewe. Mbafu sana wewe. Kumbe unatukana malaika. Amen.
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 Dieu se cache
Et se révèle dans la
Maririsha
et se révèle
simplicité.
yishura
dans la simplicité.
Amen.
ibintu bibaye abantu.
Amen, amen.
Ah.
Amen, amen.
C'est ça la force de la prière.
Itonge z'amasengesho. Ubu rero yego urambwira,
Maintenant, mchungaji utaniambia, mimi shida yangu naweza hubiri hata saa 4.
Je nuvuga n'utubona amasaha,
Utaniambia, uniambie mkokote hata huko kokoti.
urambwira, umbwire umwege no kwikoti ryawe.
Saa zako zinaisha kala chini.
Amasaha yawe ageze.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So, unajua ndugu Branham alikuwa anaambia Bili.
Ntuzi mata turababwira
Saa zikifika piga filimbi.
Ba zageze kuri
Amen.
Siku moja ndugu Branham akapitisha saa.
uzo mata primary tamusa
Sasa ndugu Branham alikuwa na tabia akirudi nyumbani anauliza mke wake na mtoto wake, mahubiri ilikuwaje?
ya kwa baza umugore we n'umwana ubutumwa buri meze gute?
Watu walisikia kabisa neno.
Abantu bumvise ubutumwa ubutumwa atangura biri ubutumwa bumeze gute?
Sasa siku moja akarudi nyuma akaanza kuuliza Bili, Bili, mahubiri ilikuwaje? Bili akamwambia mahubiri ilikuwa mzuri lakini hakuheshimia sana.
Baca mu ati ubutumwa bwiza ariko ntiwubahirije amasaha, warengeje iminota 15.
Ulipitisha 15 minutes. Na tukienda kuibada kesho, il faut uache 15 minutes kurécupérer ulipitisha jana.
Iyo twaje gukora ejo
Amen.
bisa yuko ureka iminota 15 wadutwaye ejo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Vous savez, il faut être ordonné quelquefois.
Urazi rimwe na rimwe ni guca ku rutonde.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Donc vous êtes bien, non frère, on ne met pas l'ordre pour le Saint-Esprit. On laisse.
Ati ntibashobora urutonde kuri mwemwe mwene data.
J'ai dit, mais frère, c'est lui qui a mis cet ordre, c'est ça le Saint-Esprit.
Ati washize urutonde
Amen.
Vous avez un autre Saint-Esprit à part cette parole.
mwemwe yera. Yewe hari uwundi mwemwe mufite atari rino jambo, ni mwemwe yera
Mais c'est le même Saint-Esprit qui a mis l'ordre, non?
Un.
yatanze urutonde.
Il doit respecter.
Mais la parole, c'est ça le Saint-Esprit, non?
Amen.
Ijambo ni mwemwe yera.
Alors si c'est le prophète, c'est ça le Saint-Esprit.
Amen.
Nimba ari
Alors si ton
Amen.
mwemwe yera,
Saint-Esprit ne se conforme pas à ça,
Ah.
nimba mwemwe yera wawe atwarize ibi
il y a un point d'interrogation.
Point d'interrogation.
hariho akamanzi.
Parce que le Saint-Esprit, c'est la parole.
Amen.
Mwemwe yera
Amen.
Et le message est déjà prêché.
ijambo kandi ubutumwa bwamaze kuvugwa,
Amen.
Nous, on n'a qu'à s'obéir.
twebwe kumvira gusa.
Amen.
Ijalishi upako wako, tii neno.
Ntacyo bitwaye isigwa ryawe, Ubaha ijambo.
Amen.
Ah.
Amen.
Sikiliza, panaendelea hapa.
Umviriza nkarabandanya
Mchungaji, nishamaliza, utanikokota huko ili kwamba sasa tuanze maombi.
umugeri naheze yego ritabura amasengesho.
Naendelea.
Ndabandanya.
Voir le Dieu qui a fait la promesse se tenant parmi nous.
Kubona Imana yatanze isezerano ihagarara hagati yacu.
Kuona Mungu aliyefanya ahadi anakaa miongoni mwetu.
Kubona Imana yatanze isezerano iri hagati yacu.
Amen.
Ah.
Amen.
Se tenant parmi nous, sentir sa présence et voir sa parole.
Ahagarara hagati yacu, kumva kuba kwayo, tukabona ijambo ryawe,
Voir sa parole.
Amen.
kubona ijambo ryawe,
Amen.
Voir sa parole.
kubona ijambo ryawe,
Ce n'est pas attendre sa parole.
Ah, ah.
si kurindira ijambo ryawe,
C'est voir sa parole.
C'est voir.
kubona ijambo ryawe.
Il faut voir la parole.
Bisa ko ubona ijambo ryawe, kubona ijambo,
Voir la parole, c'est la parole s'est manifestée devant nous.
ijambo rigaragara hagati yacu.
Amen.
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 Bwana alisema wagonjwa watapona na wagonjwa wanapona.
Umwami yavuze ko abarwayi bazakira kandi abarwayi bagakira.
C'est ça.
C'est savoir la parole.
Ko niko kubona ijambo.
Amen.
On n'a plus encore cet évangile-là de bavardage.
Ntitugifite burya butumwa bwo kuvugavuga Gusa.
Hasa sisi ambao tunahubiri injili huko katika nchi za kigeni, ukienda tu na injili yako ya mdomo mdomo, et tu ne peux pas prouver ce que tu dis, frère,
Tukaba turavuga ubutumwa ucanye umuntu wabuze ntushobore kumwemeza kuvuga
What chasse.
batakufukuza
mwene data zo kwirukana
Amen.
na hawatakualika tena, parce que les gens ont déjà beaucoup entendu.
kandi badushe gutumira. Baramaze kumva byinshi.
Nous devons grandir, arriver à un point où vous allez prouver ce que vous dites.
Bisaba ko dukura
Amen.
tukagera aho mutanga kugaragaza
Ah.
Nous ne voulons pas seulement être des prédicateurs qui savent parler, mais qui ne peuvent pas prouver ce qu'ils disent.
ibyo muravuga. Ntidukwiye kuba abavuga tubaze kuvuga gusa badashobora kugaragaza ibyo bavuga.
Amen. C'est ça.
Unaambia watu pokea Roho Mtakatifu
Na hauna.
Turabona kila mwera hama ntiwabwire ingene bamwakira
na hauambii watapokeaje, na wewe mwenyewe uenda hauna hata yeye,
Hauna.
nawe ugasanga ntubufise
Amen.
na hujui hata kama Roho Mtakatifu ni nini.
Ni vitu gani?
kandi ntumenye mwera ni iki.
Unafundisha maombi na wewe mwenyewe hauombi.
Haombaki.
Ukakwigisha amasengesho nawe mwene ntusenga.
Amen.
Mais comment est-ce que tu vas parvenir à enseigner ça?
Gute turashobora kuwigisha ivyo?
Parce que la prière, c'est un monde de mystère qui va plus que les Écritures, qui demande de rentrer en profondeur et voir le mystère de Dieu.
Kubera amasengesho n'isi y'amabanga ari kure y'ibyanditswe bisa ko winjira ibwira bose amukubona amabanga y'Imana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Naongeza hapa, naongeza kitu fulani hapa.
Ndongera ko ngaha ndababwira ko iki ngaha
L'écriture sur la muraille.
ye ibyanditswe ku rusika navuze itariki 2
Prêché le 2 septembre 1956, paragraphe 115.
z'ukwa 9.
Pensez seulement aujourd'hui.
Wiyumvire gusa uno munsi, wiyumvire ko gusa
Pensez-y seulement. La colonne vertébrale de cette nation, ce sont des bons vieux papas et mamans
igiti cy'ubwonko cya Yohana n'abapapa beza bakuze
qui sont à leur réunion de prière,
bari mu gikorere cy'amasengesho
Uh-huh.
priant à genoux.
basenga bapfukamye nibajya umwami
Ce sont ceux qui servent le Seigneur, qui sont la colonne vertébrale de toutes les nations.
bari inkingi za buri hanga ryose.
Amen.
Uti wa mgongo wa Burundi ni nyinyi.
Igiti cy'umugongo cy'Uburundi ni mwebwe.
Amen.
Ah.
Amen.
Wanaofanya Burundi iwe jinsi ilivyo leo, c'est vous, l'épouse qui prie.
Batuma Uburundi bumeze ni mwebwe. Umugeni asenga.
Maintenant, il y a un petit secret que je vais vous révéler ici.
Rero ari ibanga rito nshaka kubabwira.
Est-ce que nos prières arrivent jusqu'à ce point là-bas?
Mbega amasengesho yacu ashika ngaho?
Et quelles sont les conditions pour prier jusque là-bas?
N'ibihe bisabwa kugira dushike ngaho?
Et comment est-ce qu'on peut se comporter pour prier efficacement devant Dieu?
Gute twokwifata kugira dusenge neza imbere y'Imana?
Mathayo.
Matayo, tugura igitabo cya Matayo.
Tufungue kitabu cha Mathayo. Hakuna mtu wa kutusomea.
Nta muntu dusomera.
Sisi kwetu tumezoea kusomewa somewa.
Ego, twe tumenyereye gusomerwa.
Mathayo sura ya 6
Matayo 6
mstari wa 14 hadi 16.
umurongo wa 14 gushika kuri 16.
Inasema hivi Mathayo Mathayo 6 14,
Cya Matayo, Matayo 14, Matayo 6 14, Matayo 6 14 gushika kuri 16.
Mathayo 6 14 hadi 16. Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi.
Kuko nimwaharira abantu ibyaha byabo, na So wo mw'ijuru azobaharira nawe.
Amen.
Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea ninyi makosa yenu.
Ariko nimutaharira abantu ibyaha byabo, na So nawe ntazobaharira ibyaha byanyu.
Unasikia?
Urumva?
Naelewa vizuri hapo.
Utabiye neza ngaho.
Kwa kusamehewa, ili kwamba wewe usamehewe,
Kugira ngo uhariwe,
Ibidi kwanza usamehe.
inabidi na wewe usamehe.
Amen.
bisaba yuko nawe uharira.
Ça, c'est la première des choses.
Ico ni ikintu cya mbere twese turazi.
Sote tunajua. No, au wacha nipasome.
Reka nasome.
Yohana 9:31.
Yohana 9,
Yohana 9, Jean 9 31.
Yohana 9, 9, 31.
Biblia inasema hivi.
Biravuga gutya
Biblia inasema hivi, Jean 9:31.
9,
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
turazi yuko Imana itumviriza abanyabyaha, ariko iyo yubaha agakora ibyo igomba, uwo ni we yumviriza.
Okay.
Okay, twe rero ngaho buke.
Alors maintenant ici là, Dieu n'écoute pas un pécheur.
Imana ntiyumviriza abanyabyaha.
Hata uombe jinsi gani, hata ulie jinsi gani, madamu uko na dhambi, Mungu hawezi kukusikia.
Nawe wasenga gute? Nawe urira gute? Ufise icyaha, Imana ntishobora kumviriza.
Yaani ili kwamba Mungu akusikie, inabidi dhambi zako zisamehewe.
Kugira Imana ikumvirize, bisaba yuko ibyaha byawe biharigwa.
Amen.
Sasa ili dhambi zako zisamehewe,
Rero kugira ibyaha byawe biharigwe,
Samea.
inabidi na wewe usamehe waliokukosea.
bisaba ko nawe uharira abakugiriye nabi.
Amen.
Unaona pale kwa ya kwanza iko
Urabona ngaho ihari,
wewe unakuja kuomba na haujasamehe waliokukosea.
wewe uraca usenga utarababarira abakugiriye nabi,
Ulikorogana na mtu fulani, haujamsamehe.
wakubwanye n'umuntu nturamubabarira.
Yule aliyekukosea, aliyekutendea jambo mbaya sana, Je, ulishamsamehe?
Ujya kugira gukora ibyo kibi cyane. Waramaze kubabarira?
Sababu Biblia inasema hivi tena.
Bibiliya ivuga gutya.
Hebu tuongeze katika Mathayo 18.
Twongere ko Matayo 10 18.
Tuongeze Mathayo 18. Mathayo 18 na mstari wake wa 21.
Matayo 18 Umurongo wa 41.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe?
Maze Petero araza kuri we aramubwira, inshuti yacu niyagira nabi nzomuharira ngeze kangahe?
Si ndio Petro huyo?
Uwo si Petero?
Si ndio kisi dada anasema hivyo?
Siko avuga gutya?
Nimeshamsamehe sana.
Ndamaze kubabarira cyane.
Amenikosea sana, nimemsamehe sana.
Yaramukose amakosa menshi.
Yesu alijibu Petro hivyo.
Yesu aciye yishura Petero gutya.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara
Yesu aramubwira, ati Yesu nkubwira kugeza
Mara 70.
70.
ariko ugeze indwi indwi gushitse bitagaho 70.
Yaani wewe usamehe mtu kwa siku 7 mara 70.
Rero wewe ubabarira mu rukumu Indwi ugwije 70.
Hebu ni mara ngapi hiyo?
Rero ni kangahe?
490 fois par jour.
Ye 490 ku munsi.
Yaani nakuja ni mtu huyu ndio mmoja huyu.
N'umunsi umuntu umwe gusa ndaza
Nakuja na kukosea unanisamehe. Na kukosea unanisamehe. Na kukosea mpaka mara 490 kwa siku mtu mmoja.
ngakora nabi ukababarira mpaka inshuro 40 490 umuntu umwe gusa ku munsi umwe.
Amen.
Amen.
Ukisamea hivyo sasa, na wewe sasa una haki ya kwenda mbele za Mungu na kuomba Mungu asamehe dhambi zako.
Iyo wabona gutyo rero, na wewe rero urashobora kuja imbere y'Imana ukabwira Imana ikubabarire.
Amen.
Kama usamehe, dhambi zako hazitasamehewa.
Utababariye abandi, ibyaha byawe ntibibabarirwa.
Ina maana gani?
Bisigura
Unaposamehe wengine ni kwa faida yako wewe.
ubabariye uwundi ni ku nyungu yawe.
Sababu sikiliza hapa, sikiliza hapa.
Kubera kumviza ngaha, kumviza ngaha ngene ngene mbona ubutumwa yacu ivuga.
Sikiliza hapa gisi mjumbe wetu anasema hapa. Sikiliza hapa.
Kumviza ngaha, nasoma kwiye kubohoka gutunganye karuka 98,
Nasoma ile délivrance totale. Paragraphe 98. Le 12 juillet 1959, paragraphe 98.
Karuka 90.
Tu es bien-aimé.
Bana mukundwa,
Tu n'enlèveras pas des choses à moins que l'on soit totalement délivré.
Ntuzokuraho ibintu kiretse tubohotse burundu.
Tu ne peux pas accepter un sacrifice qui a un défaut.
Ntushobora kwemera ikimazi gifise akanenge.
Tu ne peux pas accepter une prière s'il y a un péché dans la vie de la personne.
Ntushobora kwemera isengesho hariho icyaha mu buzima bw'uwo muntu.
Vous croyez Branham, c'est un prophète de Dieu?
Mwizeye ko umuvugisha w'Imana?
Amen.
Semeni amen.
Vuga amina.
Dieu ne peut pas accepter une prière.
Imana ishobora kwemera isengesho.
Mtaisoma tena vizuri, eh?
Murabisoma neza.
Une délivrance totale. Prêché le 12 juillet 1959, paragraphe 98.
Kubohoka gushitse bavuze itariki 10 Karuka 98.
Narudilia tena.
Isubiramo.
Dieu bien-aimé, tu n'enlèveras pas des choses à moins que l'on soit totalement délivré.
Baramukundwa, Uruwemera ibintu keretse tubohotse rwose.
Tu ne peux pas accepter un sacrifice qui a un défaut.
Ntushobora kwemera ikimazi gifite akanenge.
Tu ne peux pas accepter une prière s'il y a un péché dans la vie de la personne.
Ntushobora kwemera isengesho hariho icyaha mu buzima bw'umuntu.
Tu ne peux pas simplement pas le faire, Seigneur.
Ntabyo washobora gukora, Mwami.
Tu ne l'as pas fait dans les âges écoulés et tu ne peux pas le faire aujourd'hui.
Ntiwabikoze mu bihe byarenganye, n'uno munsi ntiwabikora.
Amen.
Mambo inakuwa magumu.
Ibintu batabikora bigoye.
Amen.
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 Vous voyez comment nous prions mal?
Murabona ingene dusenga nabi.
Mnaona huko sasa?
Murabona rero, rero ntidusenga.
Yaani hatuombi. Tu viens à l'église avec des conflits dans ton cœur.
Turaza gusenga Hamwe n'imishamirano mu mutima wawe byica gati utabikoze
Nabii anasema eti Mungu haukuifanyaka kamwe na hauwezi ifanya kamwe.
kandi nturigere ubikora kandi ushobora kubikora.
Hebu tusome kidogo hapa Zaburi.
Dusome Zaburi.
Zaburi, tufungue Zaburi ya 66.
Zaburi. Tugure Zaburi ya 77.
Zaburi ya 66.
66.
33, eh?
66.
Ah, mirongo itandatu
Itandatu.
Na gatandatu.
na gatandatu. Okay. Na mstari wake wa 18.
Murongo wa 14.
Okay. Soma kwa Kirundi. Inasema ya Zaburi 66 18.
18. Iyaba narishize umutima wanje ku byo kugabitanya, Mwami Imana ntaba yaranyumviye.
Amen.
Amen.
Sikusikia hata lolote.
Ntacyo numvise.
Ni lugha mbalimbali kwangu hii. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia.
Amen.
Kuwaza maovu,
Kwiyumvira ikibi.
kuwaza.
Kwiyumvira.
Kama ungaliwaza maovu.
Iyo nako niyumvira ibibi.
Waza.
Sasa wewe umewaza mangapi?
Rero wiyumvire we kangahe?
Kuanza asubuhi mpaka sasa hivi umewaza mangapi?
Kuva mu gitondo gushika ubu wiyumvire
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kubali kamwe maombi ya mfanya dhambi.
Imana ishobora kwemera na gato
Ndio maana sisi kama Wakristo tunaitwa kuishi maisha ya utakaso,
Rero duhamagare kuba ubuzima bw'ukwezwa, kwezwa kw'imibiri yacu, kwezwa kw'umushaha no kwezwa
utakaso wa miili yetu, utakaso wa nafsi na utakaso wa roho.
Amen.
k'umutima.
Tuwe Wakristo kweli kweli.
Abakristo b'ukuri.
Dada, vaa kama Mkristo.
Mushiki wacu wambara mu Kristo.
Amen.
Amen.
Watu wakuone nje waseme huyu ni Mkristo.
Barukore hanze bavuga ati uyu ni umukristo.
Ndugu naye avae kama Mkristo, watu wamwone nje waseme huyu ni Mkristo.
Data yambare mu Kristo. Bamubone hanze bati uyu ni umukristo.
Amen.
Mawazo yako.
Ibyiyumviro byawe.
Amen.
Amen.
Sababu mawazo mabaya hutayazuia yasije.
Rero ibyiyumviro
Biblia inasema ya kwamba huwezi zuia ndege isipite juu ya kichwa,
ntushobora kuzibira inyoni ngo zice hejuru yawe,
lakini unaweza zuia ndege isijenge chicha juu ya
ariko urashobora kuzibira inyoni yubake icari kuri wewe.
Uache mpaka ndege ijenge na chicha hapa.
Wibye gushika inyoni yubake icari kuri wewe, n'ufise ingorane.
Si maana yake sasa wewe una matatizo. Lakini kupita hivi huwezi zuia, itapita pyu.
Ariko irenganye gutya ntushobora kuyizibira, iraza kurengana vyubu.
Sasa mawazo mabaya yanapokuja, dawa yake ni kuleta mawazo contraire ya ile.
Ibyiyumviro bibi Umuti wabyo ni kuzana ibyiyumviro binyuranye n'ibyo.
Amen.
Amen.
Na shetani anapulizia watu mawazo mengi sana mabaya.
Na shetani arapomba ibyiyumviro bibi ku bantu.
Na hizi simu ambazo zimekuja, et cela fait que beaucoup de gens sont possédés par des démons.
Inama amatelefone yaje bituma abantu benshi ubuzima we ari aguma kuri telefone mwene data akiri muto, kumbe ari kuri YouTube, araba abagore bari gusa.
Yeye anashinda kwenye simu tu, ni ndugu kijana, kumbe yuko kwenye YouTube anaangalia wanawake wenye kuwa uchi. Ukiangalia hata hapa simu za wandugu wengi, hasa vijana, unakuta mna mambo mengi sana maovu.
Uravye ngamba telefone y'abantu benshi abakiri bato usanga ari byinshi bibi.
Amen.
Sisi kwetu tulifanya control, tukaambia wasichana wote alinyewe tumepakia ale, kila mtu alete simu yake.
Iwacu turasuzuma tuvuga ati abakiri bato mwese muzane wese azane telefone ye.
Na mimi ndio nilikuwa pale kuchukua simu ya kila binti.
Muri jene mfise gufata telefone ya buri
Aya na kukuta simu za nous avons beaucoup de filles là chez nous,
dufite abakobwa benshi hari iwacu bose
ila wote nikamwambia kila mtu aache simu yake.
wese asigaye telefone ye ngaha
Kukuta msimu mna yala kwanza ma mot de passe.
gasaba muri telefone uza mot de passe.
Yaani ukitaka ingia hapa password.
Wicaye ngaha mot de passe, ushaka kuja ngaha mot de passe, ushaka kuja
Ukitaka ingia hapa password. Ukitaka kufungua gallery password. Ukitaka kufungua messages password.
ushaka kugura message mot de passe.
Mambo ya ajabu yanajaa katika simu za wasichana.
Ibintu bikomeye byuzuye mu matelefone mwemura bakristo cyane
Kwambie nyinyi ni Wakristo au ni burukenge?
Amen.
Mfute haya mambo.
mufute bino bintu amaradiyo
Narudia mara ndefu, des fiançailles, des vœux, beaucoup de choses extraordinaires.
Beaucoup de choses.
abafiyansaye ibiki indagaro
Amen. Kumbe hao wasichana na wavulana ils sont dans l'église na unakuta walishaongea ongea.
abona abakiri bato baramaze kuvuga
Unakuta kijana anajiheshimia hapo, unafikiri ni mtu mzima. Kumbe hivi anatazama tazama dada na walishaongea, walishatumiana SMS.
ukabona umusore yubaha
Mchungaji atajua kwenye SMS ilikuja.
Mubwira tumengene message yaje atuye
Inaingia kule tu, yeye alishasoma deja. Na wadada wako special sana kwa vile.
n'abandi batangaje niyo atangura message atangura kumbwira ati shalom wenda tubona mushiki wacu shalom acabishwa shalom ejo acabishwa kandi
Yeye ndio ataanza ndugu. Anaanza kwanza na shalom. Ndugu anaona dada huyu. Shalom, na yeye anamjibia shalom. Kesho anajibia ingine. Nimelala ninakuwaza sana, Bwana akubariki.
narenda kwiyumvira cyane bari gwezagere
Amen.
Sunaona sasa hao wawili ni waseja.
rero babiri
Na waseja mnajua asili yao. Wana mambo mengi sana. Sasa ndugu naye anasema nimelala na kuwaza sana.
abafite ibintu byinshi Zabura avuga ati narenda kwiyumvira cyane ndatangura kwiyumvira.
Maswali yanaanza mkichwa. Kwa huyu dada
Rero uyu mushiki wacu
ananiwaza sana.
aranyumvira cyane.
Ai. Sasa na mimi nimjibie.
Reka nca kwishura
Na mimi nakuwaza sana
nanje ndakwiyumvira cyane
kama vile mtu ambaye ana hamu ya maji na asione maji karibu yake.
ntabwo kujya mu amazi abona amazi uradeye umwami akwesagire
Bwana akubariki. Hiyo Bwana akubariki, hiyo si ya Yuda hiyo.
yo umwami akwesagire na Yuda
Amen.
Sasa unaona hiyo hali inaendelea
Amen.
urabona ibyo birabandanya
mpaka watu wanakuwa na hali zingine katika kanisa.
n'abandi bafite ibindi bintu mw'ishengero
Amen.
Amen.
Ndio maana tulazimu kufanya hivyo.
cyo gituma duteze gukora ivyo
Na tulipofanya hivyo kweli tukagundua mambo mengi sana.
twakora ivyo iwacu twagunda ibintu byinshi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nous sommes des chrétiens.
Turi abakristo duhamagaye kuba ubuzima bwo kwezwa, ubuzima bwo kwezwa,
Nous sommes appelés à vivre une vie de sanctification. Maisha ya utakaso, sio maisha ya dhambi.
Amen.
ubuzima bw'ibyaha.
Sababu ukiwa katika dhambi, Bwana hawezi jibu maombi yako.
Iyo uri mu cyaha
Amen.
ushobora kwisha amasengesho yawe.
Amen.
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 Ndoto zinafanya watu wengi hawana nguvu.
Icyo gituma abantu benshi batagira ingufu, benshi bafite ububasha.
Beaucoup de gens n'ont pas la puissance. Dada bado anasumbuliwa na wachawi.
Mushiki wacu aragongwa n'abarozi ati yo ryamye muvuye ko baraniga
Dada mmoja akawa mzee, hivi ninalala nasikia vile wananifinya. Niko nasema kwa jina la Yesu, lakini ile kwa jina la Yesu yako haitoshi.
yo gaze mu Yesu ariko no mu Yesu
Ndio maana Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Hey, koma sita, koma sita.
Ngoma shetani, ngoma shetani.
Jichunguze vizuri.
Wisuzume neza.
Amen.
Unapungukiwa na nguvu za Mungu.
Wagabanukiwe n'inkomezi z'Imana.
Mchawi hawezi kuja kukufinya kama Roho Mtakatifu kweli anajaa ndani yako.
Umurozi ntashobora kuza kukuniga. Mpwemu Yera yuzuye muri wewe.
Uko Mkristo kweli, malaika wanakuzunguka, umejazwa Roho Mtakatifu, unaishi mbinguni.
Ni umukristo by'ukuri. Abamarayika barakuzunguruka. Uruzuye Mpwemu Yera. Uba mu ijuru.
Huyu mchawi tumbu lukenge aje akufinye.
Uyu murozi gusa.
Mburukenge.
Kaambia dada, jichunguze
Amen.
Tumuriga, niwisuzume neza.
vizuri. Amen.
Ah.
Amen.
Jichunguze vizuri.
Niwisuzume neza.
Una tatizo mahali fulani, ingia kwanza katika magoti, hata kwanza kujitapatapa.
Urafise ingorane kanaka. Utangura kwicara ku mavi. Reka kwikubita kuri
Sababu hivi alikuwa anajitapa sana.
Yo kwikubita.
Niko na Saint Esprit, nilimpata samedi, nabii anajua utajua na siku na saa, nabii anasema utajua na mahali.
Ndafise Mpwemu Yera. Namuronse kuwa gatandatu. Muvugisha avuga ati uzobona umunsi n'isaha. Muvugisha avuga ati uzobona uzomenya naho.
Nilimpata kumlima samedi, ilikuwa na 15.
Namurongeye ku musozi saa 9 muri data.
Frère, ulimpata na 15 na bado unafinywa na wachawi.
Wamurose saa 9 nawe uracamigwa n'abarozi.
Ulimpata kweli?
By'ukuri waramuronse.
Le Saint-Esprit, est-ce que vous l'avez eu vraiment?
Amen. Amen. Amen.
Mbega by'ukuri waramuronse.
Cette puissance de Dieu en vous, hata mapepo yote ya kuzimu na mapepo yote ya shetani hayawezi kukushinda.
Burya bubasha bw'Imana muri wewe. Na mu mbi zose z'ikuzimu. No mu mbi zose za shetani. Ntashobora gufata.
Amen.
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 Hata nguvu zije namna gani, aussi longtemps vous avez la puissance de Dieu, ce n'est plus vous qui marche,
Imvu zose gute. Igihe cyose ufite ububasha bw'Imana.
Amen.
Aba ni wewe
Amen.
c'est Dieu qui marche sur la terre.
kugendera ku isi.
Amen.
Wakristo, écoute, nous voulons que vous arriviez là-bas.
Bakristo ni mufite. Ushake ko mushika ngaho.
Amen.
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 Et là vous y arriverez avec la vie de la sanctification.
Kandi aho uzoshika n'ubuzima bwa kweli.
Mtu asikudanganye.
Ntibakubeshe.
Oh, Yesu alishakuja.
Oh, Yesu amaze kuza.
Samahani, sijue doctrine ya hapa.
Murabona, sinzi inyigisho ngaho.
Mchungaji, labda mnaamini hivyo.
Kumura mwizera gute?
Labda mnaamini Yesu alishakuja.
Mura mwizera ko Yesu amaze kuza.
Unajua nabii anasema ukifika kwa watu ujijue kuheshimu.
Ufike bashika kubaha.
Niseme.
Sema.
Mzee, niseme. Mzee ndio ananiruhusu.
Muta
Mzee ndio ananiruhusu.
Amen. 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 Amen.
Amen, amen.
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 Nina rafiki yangu, Yesu alishakuja.
Mugenzi wa Yesu amaze kuza.
Tulishanyakuliwa.
Twamaze kuzamurwa.
Na hana kitu.
Kandi ntacyo afise.
Ni mdomo tu.
N'akanwa gusa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndugu yangu, Yesu ataja kutoa kanisa.
Mwene Yesu
Amen.
Bado tunasubiri Yesu aje.
Amen.
turaca Yesu aze.
Amen.
Nilikuwa na mchungaji mmoja hapa Uvira.
Ndakubwira ayimuvira.
Sitasema jina lake msije kumjua.
Simvuga izina ryo kwira.
Alinialika.
Yarantumiye.
Ukuje, unaona uhubiri hapa, wewe mbona utupendi?
Uze urabona ko tubwira ubutumwa bwawe kubera
Nikamwambia hapana mzee, nitakuja.
we ndatuza.
Nikafika pale kwake akanikaribisha vizuri.
Ndashika iwiwe aranyakira neza.
Sasa nikamwambia hebu niambie mambo haya ya Yesu.
Rero ndamubwira mbwira.
Sisi vraiment tunaamini Yesu alishakuja.
Ati ko Yesu amaze
Nikamwambia okay, basi tukae chini kidogo tuongee kuhusu hili swala.
twicare gato tubivugane.
Akanambia nionyeshe jumbe zako paragrafu na mimi nitakuonyesha zangu.
Acambwira nyereka ubutumwa bwawe na paragrafe nanjye mwereka kwanje.
Sababu mimi naamini Yesu wakati atakapokuja hii mili haitabadilika.
Yesu igihe yazoza ibibiri bizohinduka.
Atakuja kuiba la chose précieuse.
Azoza kwiba ikintu cy'agaciro.
Quand un voleur vient, il vient voler ce qui est précieux.
Igisuma kije ciba ikintu cy'agaciro.
Les intellectuels.
Nikamwambia okay, tusome sasa mjumbe.
Ubwira okay. Dusome rero umuvugisho.
Tukaanza soma jumbe moja moja.
Turatangura gusoma ubutumwa bwiwe.
Là où le prophète dit nos corps seront changés.
Umuvugisha avuga ati imibiri yacu izohinduka.
Là où le prophète dit nous serons perdus dans ce monde.
Umuvugisha avuga yuko
Là où le prophète dit même les radios vont dire tel n'est pas là, tel est parti.
batazotubura mwino. Aho avuga ati n'amaradiyo avuga ati naka siyari naka yagiye.
Mchungaji akaangalia akasema,
Umugore avuga ati
hii ingali nitasoma vizuri, niachie kwanza na zo.
ibi
Ningali nitasoma vizuri.
urabisigira nze gusoma neza.
Soma mzuri mzee.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Ce sont les distractions du diable.
Du diable.
Ni gusamatura kwa shetani.
Amen.
Na shetani ameingiza distraction nyingi sana.
Shetani yinjije gusamara kwinshi.
Maintenant, cela fait que des gens ne soient pas spirituels.
Rero bituma abantu bataba bamwe.
Amen.
Unasikia ndugu zangu?
Murumva bene data.
Msiingie katika huo ujinga.
Ni mwinjire muri ivyo bintu.
Amen.
Ah.
Amen.
Dieu va venir prendre l'église et nous l'attendons.
Bizoza. Bari gutora ishengero kandi turamurindiriye.
Amen.
Et il va venir.
Kandi azoza. Azoza.
Et Branham n'est pas Dieu.
Kandi Branham si Imana.
Il y a un seul Dieu
Hari Imana imwe gusa.
Amen.
qui s'appelle Seigneur Jésus-Christ.
Yitwa Mwami Yesu Kristo.
Amen.
Nagusa ingine point.
Enda kure ndakoresha ikindi.
Mzee, niseme hiyo
Ndavuga n'ibyo.
Labda unaamini Branham ndio Mungu wangu, nisije kuingiza mambo mengine.
Kumbe n'abari Imana. Sinjize ibindi bintu.
Unaona mikusanyiko ina mambo mengi wandugu.
Urabona amakoraniro afite ibintu byinshi.
Sisi ambao tunatembea tunaona mambo mengi.
Twebwe two turagenda tubona ibintu byinshi.
Amen.
Shetani ameingia katika ujumbe na kuharibu kweli kweli.
Shetani arinjiye mu butumwa arivyo rwose.
Kuharibu kabisa.
Nimefika kwenye kusanyiko moja, hawaamini kuomba.
Narinje mu ikoraniro rimwe batizera gusenga.
Ule mchungaji aliponialika pale, nikasikia watu wako kama vile wanatoka mfrigo.
Yamubwira ntumye hariya. Cyarumva yuko abantu ngabavuye muri firigo.
Nikamwambia mchungaji, hapa sitahubiri kitu, nitahubiri kwanza maombi.
Cyangwa ati mwungere ntacyo nigisha amasengesho gusa.
Akaniambia maombi.
Bati amasengesho.
Okay, hubiri basi kwanza tuone kisa.
Okay, tangura vuga ubutumwa tu.
Nilipomaliza kuhubiri, kusanyiko yote ikaanza lia.
Yaraheza kuvuga. Ishaka rwose itangura kurira.
Baadaye wakaja kuniona.
Batangura kuza barabona.
Wakaniuliza, ina maana katika ujumbe pia tunaombaga?
Yo.
Mbega ubutumwa turasenga?
Vous voyez, frère, s'il y a un endroit où il faut prier,
Iyo shaka bari gusenga. Mwene data. Nimba dukwiye gusenga.
C'est le message.
c'est dans ce message.
Amen.
Ni muri buno butumwa.
S'il y a un endroit où on entre en profondeur dans la prière, c'est
Nimba twinjira bw'isi
C'est le message.
dans ce message.
y'amasengesho, ni muri buno butumwa.
So kusanyiko nyingi zimeharibika.
Ubona amashengero menshi yarononekaye.
Sasa ukifika kwenye kusanyiko, watu wana matatizo comme pas possible.
Rero winjiye muri iryo koraniro, barafise ingorane utoshobora.
J'ai demandé, j'ai dit, pasteur, mais vous gérez quel genre de brebis?
Ati pastor mbega utunze intama zimeze gute?
Vous êtes un pasteur des âmes des gens.
Uri umupasiteri w'imishaha y'abantu.
Ona jinsi watu wanasumbuka.
Raba ingene abantu bacuraguzwa.
Dada moja anakuja lia, eti kila siku analala na wanaume wanne na kuchanga na baba yake mkwe, na
Mushiki wacu umwe aza ariko ararira. Buri munsi arara n'abagabo bane. Kandi akaba ariho na sebukwe.
Les sources.
ameolewa katika ndoa.
Akaba yararongowe.
Anaambia mchungaji, mchungaji anamwambia, hiyo hayo mambo yataisha polepole.
Kabwira mugera akamubwira. Ati ivyo bizobera buke buke.
Wewe endelea kusoma soma tu.
Wewe banda bisoma gusa.
Kusoma soma.
Yaani tu ne comprends pas déjà où.
Za gani?
Reka mutabona iyo yaje.
Amen, amen, amen.
Ule dada alipokuja kuniambia analia machozi.
Ujya mushoceje kumbwira ariko ararira amosozi.
Eti ninaona jinsi mume wangu anageuka kuwa baba yake.
Ndabona ingene umugabo
Na ninalala naye. Baadaye kuna kuja mwingine rafiki yake wa mume wangu.
karyamana. Kandi hariho n'umubyeyi w'umugabo.
Lakini mwenyewe anasimama pale ni mtu mmoja. Donc les gens changent comme ça dans le monde spirituel.
Rero abantu bahinduka mw'izina.
Mwanamke mmoja anaolewa na wanaume wengi bila yeye kujua.
Umugore umwe arugwa n'umugabo benshi atabizi.
Mwingine anakuja anasema kwamba kuna mzee mmoja anakuja kulala naye kila usiku.
Ari umugabo ngo yamaze akorana nawe buri mushaka.
Na anamuona huyo mzee.
Akabona umutama.
Na anamjua.
Kandi aramuzi.
Na ikutane mabara anamjua njoo huyu.
Kandi akaba azi yuko ari uwo.
Lakini hana nguvu za Mungu.
Ariko ntafise ubuzima.
Watu wanasumbuka.
Amen.
Abantu bariko baracuraguzwa.
Mes frères, mes sœurs, les églises là où les gens ne prient pas, les gens souffrent d'une manière extraordinaire.
Bene data bashiki bacu. Mu mashengero aho abantu badasenga. Abantu barababara mu buryo butangaje.
Na mapepo imewashika kweli kweli.
Imwe mu bita arabafashe by'ukuri.
Et le diable les manipule vraiment.
Kandi wa shetani arabafata by'ukuri.
Et beaucoup sont des sorciers inconscients.
Kandi benshi ni abarozi
Amen.
Yani hajui kama yuko mchawi, kumbe ni mchawi ndani ya kanisa.
batabizi. Ntazi ko ari umurozi ariko ari umurozi.
Na hata yeye mwenyewe hajui.
Nawe nyine navyo azi.
Unamuuliza, ndugu, uko mchawi?
Umubaza ati, we data uri umurozi?
Anasema siko mchawi.
Oya. Je sindi umurozi.
Yeye analotaka tu anaruka, banaenda kula kufete na manyama na banakunywa, na banakunywa maji za rouge.
We arota asubira ibyo akajya kurya inyama akanywa amaji arushe.
Ndio wenyewe anaonaka tu.
We ibyo abona akarota.
Lakini mimi siko mchawi.
Ariko je sindi umurozi.
Kumbe kila siku anakula nyama za watu usiku.
Kumbure buri munsi arya inyama z'abantu.
Tumbo inavimba, kumbe inavimba na minofu ya nyama za watu.
Inda irabyimba kumbe ibyibushye n'inyama z'abantu.
Na yeye hajui lolote.
We nta na kibazo.
Mwingine kanisa ya message.
Yica mu ishengero ry'ubutumwa.
Inaanza kibembe tena.
Atari
Ile shida hii kabisa.
ngora.
Anaingia mkanisa ya ujumbe.
Ishenge.
Amen.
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 Oh, Bwana akubariki mchungaji. Mchungaji alikokota kushati eh. Amen.
Tabara
Amen, amen.
Amen.
amen amen.
Tunataka ingia sasa katika maombi.
Turatuje no masengesho.
Shida yetu ni kwamba tumezoea kuhubiri kwenye mikutano. Na kule ni masaa 2 saa 3.
Kuri tumejikiwa. N'amasaha abiri, amasaha atatu.
Unahubiri mpaka unajisikia hapa nilihubiri kweli kweli.
Uvuga mpaka uvute je tukurira kuzutu.
Ndio maana anaombaga sana, mnaniambia sana.
Bisa yuko mubwiriza.
Sasa hapa nitaka niongee pointi ya kwanza ni kujua kusamehe.
Rero nashaka kubwira ikintu cya mbere. Ni kumenya kubabarira.
Usamehe waliokukosea kabla hujaanza kuonyesha Mungu mahitaji yako.
Ubabarire abakugiriye nabi. Mbere ko werekana Imana imitwaro yawe.
Amen.
Amen.
Pointi ya pili ni imani.
Icya kabiri ni ukwizera.
Uwe na imani katika yale utakayoyaomba.
Wizere kuri ibyo uza gusaba.
Usiombe tu mdomo bwele bwele bwele, lakini uwe na imani ya kwamba haya ninayoomba yatatimia, sababu ni Mungu aliahidi.
Ntupfe gusa umunwa gusa. Ariko ugire kwizera. Yuko icyo twadasaba biraza gushika. Kubera Imana bisezeranye.
Sasa katika maombi yako uombe na uhakikishe Mungu yuko na faida katika kile unachokiomba.
Rero mu masengesho yawe
Amen.
usenge werekane ko Imana
Usiombeombe tu.
ifise inyungu muri ibyo urasengera.
Kama ndugu mmoja alikuwa anaomba eti Mungu ampatie $20,000.
Nuko mwese ko asenga Imana iguhe amadolari ibihumbi mirongo ibiri.
Nikamwambia wewe upewe $20,000 wewe.
Wewe uronke amadolari 20,000.
Mwingine akasema na mimi natembea 2 millions de dollars.
Cyashaka miliyoni 2 z'amadolari.
Wewe uyagusa hata $500 upewe 20 millions.
Wewe urakora kuma idolari 500 uronka miliyoni 2.
Après tito lulungana wasolemo. Samahani ndugu, samahani.
Urambabarira mwene data, urambabarira.
Samahani. Jamani, munisamehe.
Sibagire tubabarire.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Eti wewe huwezi pewa hizo pesa zote.
Wewe ushobore guhabwa amahera yose.
Ndio maana inapaswa kujua kuomba Mungu.
Uteze kumenya gusenga Imana.
Ili kwamba ufahamu nitaomba hiki ambacho Mungu pia ana faida nayo.
Ati ninasaba iki, Ico Imana ifisemo inyungu.
Kwa hiyo hizo ndizo hatua za kujua kuomba Mungu.
Rero izo nizo ntambwe zo gusaba.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa tunataka ingia katika maombi.
Tuba tuje mu masengesho.
Kabla tujaanza, kuna mahali nataka nisome hapa haraka haraka.
Tutarinjira hari igihe ushaka gusoma.
Hapa ambapo nataka nisome ni kwa sababu nitawaambia msimame tuombe wima.
Arashaka gusoma kugira ndabwira turahaguruka.
Na Biblia anasema ujumbe inaitwa l'âge de l'église de Pergame.
Igihe cy'ishengero rya Perugamo, uruka 46.
Paragraphe 36. Savez-vous pourquoi j'aime me tenir debout pour prier?
Murazi igituma nkunda guhagarara kuri asenge?
Jésus a dit, lorsque vous êtes debout, faisant votre prière, dites, notre Père qui est aux cieux, pardonnez-vous alors les uns les autres.
Yesu yavuze ati igihe muhagaze ko murasenga muvuge muti Dawe twese uri mu ijuru, rero muhariranire.
Vous voyez?
Murabibona?
Et puis, une fois que Gédéon choisit son armée en prenant ceux qui s'étaient accroupis pour laper l'eau,
Hanyuma Gideyoni acagura abagwanyi,
ou plutôt ceux qui buvaient l'eau en état debout, vous voyez, ainsi, ceux qui étaient par terre et qui s'étaient prosternés devant les idoles, il comprit que cela n'était pas qualifié pour aller.
cyangwa banywa amazi bahagaze. Rero bari hasi kandi bari bapfukamiye ibigirwamana. Yaciye abona ko abo batabereye kugenda.
C'est donc ce qui reste debout, l'œil ouvert, un œil sur l'état.
Rero ni bisaba ko uguma uhagaze, uguma nivyo dukora, turahagarara kugira dusenge.
C'est ce que nous faisons. Nous nous levons pour prier. Eh bien, je crois aussi au fait de prier à genoux.
Rero ndizera no gusenga ufukamye, ariko nibaze yuko gusenga uhagaze uburyo bumwe cyangwa ubundi
Mais je pense que prier debout, d'une manière ou d'une autre, a une signification particulière.
Amen.
burafite ibisobanuro bitandukanye y'umwihariko.
Amen.
Ndio maana ndugu Branham anapenda sana kuomba wima.
Cyo gituma mwene Branham akunda gusenga ahagaze.
Eti kuomba na mtu akiwa wima iko na maana mingi sana ya kipekee.
Gusenga uhagaze urafise ibisobanuro nyinshi y'umwihariko.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa tutasimama tuanze maombi.
Hivyo turahaguruka dutangure gusenga no munsi.
Leo, amen, amen.
Amen, amen.
On va prier comme pas possible.
Turasenga tutize gusenga.
Alléluia.
Amen.
Ce qu'on va faire d'abord, on va prendre un temps où chacun de nous va pardonner ceux-là qui lui ont offensé.
Cyo turimo gukora, turafata umwanya aho buri wese muri twebwe aza kubabarira bakugirira nabi.
Usamehe kabisa waliokukosea.
Wowe rero by'ukuri bakugirira nabi.
Je serai en train de chanter.
Ndaza kuba ndiko ndaririmba
Na kama tutaimba sote karibu.
cyangwa
Ya